Bwana, tumekutana tena kwenye hii sehemu ya tatu, mzigo mtamu wa kuitwa Binti Maimuna. Unaweza ukaita Binti Mai, simulizi tamu kutoka kwake Lisa Mwala. Bwana, katika sehemu iliyopita, yani sehemu ya pili, tulishia pale ambapo huyu bidada alikuwa amerudi nyumbani kwake. Katika kupanga panga nguo akakutana na mafuta na ile perfume aliyopewa kule baharini na wale Waarabu wasiowajua. Sasa alipojipulizia ile perfume usoni, ghafla pale pale kaona kiza kizito, kiza kinene. Hatari. Sasa itakuwaje? Au majini yamerudi tena? Mimi na hatujui. Tuko hapa kwenye hii sehemu ya tatu tupate kujua kile kilichoweza kuendelea. Milangu jina naitwa Ankojay. Ukiniita Anko Masimulizi ni sawa. Ukiniita Anko Mapesa na sina mapesa, yote ni sawa pia. Karibu sana kwenye hii simulizi tamu ya kusisimua, simulizi ya mapenzi bwana. Karibu. Kwanza mwili wangu ni kama vile ulipigwa na ganzi yani. Yaani nilikuwa nahisi vinyweleo vyote vimenisimama. Hapana. Hii hali sio ya kawaida. Yaani nilijemba hivyo na kisha nikaanza pale kukemea. Nilisali, nilikemea, nilimuita Bwana, lakini kila ninavyoendelea kusali ni kama kuna kitu hivi kilikuwa kinanikaba kooni. Kwa nilikuwa nashindwa kutamka yale maneno vizuri. Nilijua kabisa yale ni majini. Nilikaza moyo, nikasali kwa nguvu, nilikemea, niliomba mpaka nikawa nahisi joto. Natokwa na jasho. Ghafla nikasikia msonyo, ulikuwa ni mkali mno. Yaani mtu kasonya kabisa na kisha mwanga ukarudi. Sikuacha kusali. Nilisali mpaka nilivyoona kwamba mwili wangu pia hauhisi ile hali ya msisimko na ganzi. Hapo ndipo nikaweza kunyanyuka, nikashika simu na kumpigia mchungaji yule wa Kigoma. Mchungaji alipokea, akasema Bwana asifiwe binti yangu. Nikasema amina. Baba, mimi nimekupigia simu, kuna kitu kimenitokea baba. Kitu gani kwa mwanangu? Hapo baba mchungaji aliponieleza hivyo ilibidi nimsimulie jinsi ilivyokuwa. Baba mchungaji akasema walikuja mwanangu. Aya, sasa niambie ilikuwaje, na usiache taarifa hata kama unahisi ya kwamba ni ndogo, maana inaonyesha kuna kitu chao bado kipo. Niambie umeshika nini na ni nini hapo, hebu nieleze kila kitu. Hapo nikamwambia baba mchungaji, nilioga nikaona nipange nguo. Kwa hiyo nilipanga nguo za mwenzangu nikamaliza, na kisha nikapanga za kwangu, ndio nikaona sasa hiyo hali. Hizo nguo ulinunua wewe? Hapana, zote ni dada aliyekuwa naishi naye ndiye aliweza kununulia. Hakuna kitu kingine ulipewa na mtu mwingine au nguo au chochote kitu? Hapo msikilizaji, ndo nikakumbuka mafuta na perfume ambazo zina majina ya kufanana. Kwa hiyo nikamjuza baba mchungaji. Nikasema nilivyokuwa nimejipulizia tu ndo nikapatwa na hiyo hali. Chukua hayo mafuta na hizo perfume mwanangu, nenda kazichome moto huku ukisali. Hata usikie nini unavyochoma, usiache kusali, sawa? Nikasema sawa. Lakini hii perfume ni ya chupa ya kioo, je, itaungua kweli? Kachome mwanangu, hakuna linaloshindikana kwa tunayemwabudu. Nikasema sawa baba mchungaji. Usikate simu, tusali wote. Ukifanya hivyo itakuwa ni vizuri, na niko na waumini wengine hapa, tutasali pamoja. Nikasema sawa. Basi uweze amini kweli nilichukua mafuta na chupa na kisha nikatoka nayo nje kabisa ya fence huku tukisali. Nikachanganya pale na makaratasi nikaanza kuchoma sasa, huku nikiwa na sali na mchungaji na watu wengine wakawa wanafanyaje? Na wasikia kabisa wakisali. Nilivyoanza kuchunguza nikaanza kusikia kelele kali masikioni mwangu. Lakini nikakumbuka mchungaji alisema hata kama nisikie nini, mimi niendelee tu kusali. Basi nilisali sana huku zile kelele masikioni mwangu zilikuwa zinazidi. Zilikuwa ni kelele za sauti nyingi za watu mchanganyiko, yani mchanganyiko mchanganyiko, na kama vile kengele hivi. Yani mimi sikujali kusema ule kweli. Niliendelea kusali. Mafuta na ile perfume niliyokuwa naiona iko katika kikopo cha kioo iliyeyuka vizuri kabisa, yani vikateketea kabisa kabisa na kubaki majivu. Hapo mchungaji akasema sasa kachukue maji yale baraka niliyokupatia uje umwagie hapo na kisha endelea na maisha. Umeshaondoa chanzo sasa hapo, sawa? Nikasema sawa.
Akasema majini ni viumbe wa kwenye maji, hawatakiwi kuwa na mwingiliano na watu duniani. Nikasema amina. Kwa hapo nilirudi ndani, nikachukua maji ya upako, nikaenda kumwagia majivu na kisha nikarudi ndani. Nilikaa kwenye kochi nikawa nawaza. Hakutokea. Nilishukuru Mungu. Mara nikapitwa na usingizi mzito sana. Ghafla nilijikuta niko ufukweni, eti niko na nguo nilizokuwa nimezivaa zile zile, nikiwa natembea pembeni ya maji. Mara nikaona katoto kamekaa pembeni hivi, kamekunja miguu, uso uko magotini. Mimi sikaoni sura, naona tu nywele tu ndefu, ni kama vile kazungu au kaarabu. Sasa kuna wimbi kubwa sana likawa linakuja. Nikaona nimwambie, nikasema wewe mtoto, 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 wimbi hilo linakuja. Yule mtoto hakunyanyuka. Nikataka nimshike hivi, hata sijamfikia. Mtoto alinyanyuka akanitazama kwa hasira. Kwanza macho yake yalikuwa ni makali mno. Uso wake sijui ulikuwa upoje. Akanasema usinishike. Unajifanya mjanja eh? Utajuta. Aliposema hivyo alipiga kelele kali mno mpaka masikio yaliniuma. Kushtuka hivi niko sebuleni. Uwi! Mpaka nikajiuliza ndoto gani? Ndoto gani mimi naota mchana mchana mimi? Nikasema hebu niamke niandae chakula. Kwa upande nilinyanyuka. Japo ndoto ile ilinitesa sana. Ni kama uhalisia kabisa. Kwa nikaenda jikoni. Roman sijui alimtuma nani, kulikuwa kuna kila kitu katika friji na store kulikuwa kuna vyakula. Kwa nilienda pale samaki wa bichi vizuri, nikaweka pale nje wakauke, nikaandaa pale viungo na kisha nikawakaanga na kupika pale ugali wa dona. Nilimtumia message baby chakula kwamba tayari uje ule. Akajibu asante mke wangu. Na nilikuwa nakuwaza hapa, nikajua labda bado unapumzika nikupigie nikufuate tukale nje. Nikamwambia hapana, mimi nimeamka baby. Okay sawa basi, kuna kazi namalizia hapa na kuja mke wangu. Nikasema sawa. Kwa nikaandaa pale mezani, nikaenda chumbani, nikajilaza kitandani. Nilikuja kuamshwa na Roman. Alikuwa akinipiga mabusu moto moto. Niliamka nikasema, umerudi mume wangu? Akasema ndio. Niambie unajisikia uchovu bado? Mbona kama vile umelala? Nikasema hamna, sina kitu cha kufanya, kwa nikaona nijilaze tu. Nitalibadilisha hilo soon mke wangu. Na vipi baby? Ulitoka ulienda ufukweni leo? Hapo unajua nikashtuka, nikamwambia hapana baby. Mimi sijatoka hata kidogo mwana. Unajua nimekuta mchanga wa ufukweni kwenye kochi mke wangu wakati naweka begi la laptop. Mchanga upo hadi chini. Kwa nikajua labda ulienda kidogo ulitoka. Nyie, niliogopa. Pale pale nilianza kutetemeka. Roman akasema, baby mbona uko hivyo? Au nimeongea kitu kibaya? Hapo mimi nilimshika Roman nikamwambia baby, yale mambo bado yananifuata mwenzako. Kuna nini mke wangu? Hebu niambie. Nilimshika Roman. Nikamsimulia mambo ya giza. Nikamsimulia na mambo ya ufukweni kuhusiana na ile ndoto. Roman akasema baby, mashetani yameshindwa baby. Na ndio maana unaona hivyo. Kwa hiyo wala hutakiwi kuwaza. Na ulifanya jambo jema sana kumpigia mchungaji. Ila naomba siku nyingine unipigie na mimi baby. Nikamwambia sikutaka kukushtua baby, ndio maana sikutaka kukupigia. Sasa hivi itabidi tukazane sana kusali mke wangu, sawa? Nikamwambia okay sawa. Pole sana. Asante. Naomba basi tukale basi. Sawa. Kweli tulienda dining, nikamwandalia pale chakula. Tena unajua sikumtengea peke yake, nilitenga tule wote. Roman akasema napenda sana hivi mke wangu. Kula pamoja najisikia vizuri sana. Nikamwambia tunakula hivi pamoja siku zote baby, wala tusijali. Okay sawa baby, ila usiku hebu usipike mke wangu, nataka nikupeleke mahali tukachome nyama huko tu relax. So unajua mimi na wewe hatujawahi kuweza kuwa huru kutembea sehemu za watu wengi. Sasa hivi wewe ni wa kwangu, tena wangu hawa halali kabisa. Tutembee mke wangu, na huko kuna jambo ambalo nataka niweze kukwambia. Sawa baby, japo siko vizuri. Ona nywele jamani. Na hata nguo nzuri za kutokea sina baby. Si nitakutia aibu? Hapana.
Huwezi kunitia aibu hata kidogo. Nakupa pesa ukafanye mambo yako wewe. Wewe ni mke wangu, hivyo ni vitu vidogo sana kwangu, na tena nadhani ungeweza kupanga siku ukafanye shopping kubwa mke wangu, sawa? Sawa. Asante mume wangu. Tulikula huku tunaongea mambo ya hapa na pale. Tulipomaliza nikapewa pesa ya saluni na kisha Roman akarudi zake kazini. Mimi nilijiandaa nikatoka. Sikuenda saluni kwa yule shoga yangu, nilikwenda saluni nyingine tena kubwa tu niliyoiona wanaitangaza mtandaoni. Tena nasuka mpaka wasanii wakubwa. Nilitaka hivyo pia na mimi niwe kama vile Da Asma au zaidi naweza nikasema. Maana alikuwa ni dada wa mjini haswa, anavaa nguo za thamani kweli kweli, anasuka saluni kubwa. Yaani nilitaka nimzidi dada Asma ili niheshimike na mimi. Kwa nilifika hiyo saluni, nilipokelewa vizuri sana na nikawaambia kwamba mimi nataka kuweza kubandikwa nywele nzuri. Kwa nilipewa bei za nywele, nikachagua pale na kisha nikabandikwa na kusafishwa kucha na kubandikwa vizuri na kupakwa rangi safi kabisa. Nilipendeza mno. Nilimuuliza yule dada wa saloni. Aliniambia kwamba anaitwa Mary. Nilimuuliza kama anajua duka analoweza kupata nguo nzuri za kisasa. Akasema yeye ana mteja wake ambaye ana duka, hivyo akaniunganisha naye. Kwa nikaenda huku nikawa nimechukua namba ya Mary sasa. Nilifika dukani sasa, lilikuwa ni duka kubwa haswa la nguo za gharama sana. Nikajichagulia pale viwalo vyangu. Hapo tayari jioni kigiza kilikuwa kimeshaanza kuingia. Bibi alipiga simu, nikamwambia mimi nilipo, akasema usipate shida baby, na kufuata hapo hapo. Nikasema sawa. Kweli baada ya muda aliweza kufika. Aliponiona akasema, baby umependeza sana mke wangu. Nikamwambia asante baby. Hapo nikiwa natikisa kichwa kuchezesha nywele nilizokuwa nimebandikwa. Bibi wangu akasema wacha wewe jamani, na mke mzuri anaswaga sana. Okay, twende basi mke wangu. Mimi hapo nikacheka tu. Basi tulianza safari ya nyumbani, tukaoga na kujiandaa na kisha tukatoka sasa. Roman alinipeleka baa ya kishua iko ufukweni huko. Kuna watu wengi lakini wenye nazo tu, yani watu wenye pesa. Kwa pale alichagua meza, tukakaa zetu, mhudumu hakuchelewa. Alifika tukaagiza pale vinywaji pamoja na chakula. Mhudumu akasema chakula kitachelewa kidogo maana kinaandaliwa. Kwa hiyo analeta vinywaji kwanza. Tukasema sawa. Vinywaji vilikuja. Ilikuwa ni champagne maana hatunywi pombe. Sisi tunasali hivyo, kwa tulianza kunywa pale. Roman akaniambia, unapaonaje hapa mke wangu? Nikasema pazuri mno baby, nimepapenda na inaonyesha ni sehemu ya kishua baby, si ndio? Roman alicheka akasema yes baby. Nikasema okay, pazuri mno. Nitakutembeza sana mke wangu. Utaona sehemu zote nzuri hapa mjini pamoja na nje ya mji. Okay, asante baby. Mke wangu nilikuambia kuna kitu nitakwambia. Unakumbuka? Yeah, baby nakumbuka, niambie. Leo nilipita kanisani baby kwa ajili ya kuonana na padre kuhusu swala langu la kutaka kuweza kufunga ndoa. He? Unajua mimi nilishtuka alivyosema hivyo, maana mimi sikutegemea kama ni kweli anataka kunioa. Nikasema baby, unachosema ni serious au? Yeah baby, niko serious. Nilienda nikaonana na padre, nikamjuza, lakini majibu alionipatia hayakunifurahisha baby. Kwa nini? Mbona unanitisha? Baby. Sasa hapo bibi wangu kabla hajasema, mhudumu alikuja pale na tray nzuri tu ya mbao. Ilikuwa na vyakula vingine vinafukafuka moshi. Unajua nilishangaa. Aliandaa pale na kutukaribisha na kisha akaondoka. Roman akasema tule baby kwanza. Mimi nikamwambia hapana baby, naomba tu niambie ulichotaka kuniambia maana umeisha njiani. Nakuomba mke wangu tule kwanza alafu ndo nikwambie. Maana nimeshalitatua. Hivyo hakujabadilika kitu mpenzi. Nikasema okay sawa. Kwa tulikula huku akiwa ananisifia sana. Na mimi nilisifia sana chakula na kumfurahia Roman. Tulipomaliza kula, mhudumu alitoa ile tray, baby akasema haya sasa naweza kuongea hapa baby. Nikamwambia nakusikiliza. Nilienda kanisani kuongea na padre kuhusu ndoa ya mimi na wewe. Lakini padre alisema kwa kuwa nilishafunga ndoa na yule mwanamke pale wa kwanza, na sisi wa kanisa la Roma ndoa ni moja tu baby, hata kama kuna taraka. Hivyo siwezi kufunga ndoa nyingine kanisani. Labda Asma angekuwa amefariki dunia hapo ndo ningeweza kuoa. Mnajua kwanza nilishusha pumzi nikasema kwa hiyo maybe hunioi tena mpaka Asma afe.
No, haiko hivyo. Nakuoa baby kwa namna yoyote ile. Sio lazima kufunga ndoa ya Roman, tutaenda kufunga ndoa serikalini na kisha tutabariki kanisani. Kuna mchungaji mimi nimezungumza naye akasema ni sawa. Uwe, nyie niliogopa sana. Akaniambia, Neema mke wangu, hakuna kitu ambacho kitanizuia mimi kuweza kukuoa wewe. Labda tu nife kwa sababu nakupenda sana. Una heshima mno. Unajua kunifanya nijisikie mwanaume. Hivyo mimi ninakuoa. Asante sana bebe. Basi tuliendelea kuongea, aliendelea kunisifia huku tukiwa tunakunywa pale champagne yetu, na hapo Roman kashika mkono wangu juu ya meza, alikuwa anapapasa papasa, tunaongea na kucheka. Mara tukasikia pale mama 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 makubwa haya. Roman, hiki ndo chanzo cha taraka kumbe Roman, eh? We kahaba mchawi wewe, mharibifu wa ndoa za watu wewe. We Maimuna wewe. We si Maimuna wewe. Huyo alikuwa ni Jessica. Alikuwa ni rafiki wa kipenzi wa dada Asma. Roman akasema, mwanamke, hebu fumba mdomo wako kabla sijaweza kusimama hapa. Nikisimama hapa nitaufumba kwa konde moja zito sana ambalo nitakupiga kwenye huo mdomo wako. Kwanza huyu ni Neema na sio Maimuna. Alafu wewe kama ni nani unamtusi mke wangu? Unapata wapi mamlaka ya kunyanyua huo mdomo wako kumtusi mwanamke wangu? Eti kavunja ndoa. Ndoa ipi ambayo wewe unaongelea? Ya yule kahaba aliyedhani kwamba kanibambikia mimi watoto, tena watoto haramu kabisa. Wewe si rafiki yako yule? Nilidhani utaona hata aibu basi kuongelea ndoa. Kwani hujui shetani wa rafiki yako aliofanya? Oh, shemu, hata kama huyu alikuwa ni dada wa kazi, alichukuliwa kwa kijijini kwa upendo na Asma, kwa nini umfanyie hivi? Na huyu binti Asma alishasema kwamba ni mchawi. Ona amekoroga shemu, wewe ni wa kutembea na kisichana cha porini, eh? Unakuja naye hadi sehemu muhimu za gharama kama hizi kweli? Umerogwa shemu, sio bure wewe. Sikia wewe nikwambie. Tena unisikilize kwa makini mno. Asma yeye mwenyewe ndiye aliniambia kaniletea mke. Hivyo namshukuru sana kwa hilo. Na pia kuhusu uchawi wake, kwa sababu niko fit, navaa nguo vizuri, naenda kazini na nampenda mwanamke mmoja tu ambaye ni huyu Neema. Na enjoy penzi lake, mtoto mtamu mteke mteke huyu. Hakuwahi kuguswa na mwanaume yote zaidi yangu mimi. So soon naenda kufunga naye ndoa. Kiufupi siambiwi sisikii. Tunguli zake ndo zimenibamba kisawasawa. Sasa badala ya wewe kumtusi huyu mwanamke wangu, unaonaje ukamuomba akupe na wewe dawa ili umshike yule bwanako Fataki anayehangaika na vitoto vya shule kila siku? Kila siku unalia tu Jessica. Uone kama mimi nimetulia? Hapo unajua Jessica alizobaa. Uso wake ukawa ni mwekundu. Akawa kama vile anataka kulia. Roman akasema, najua hizi taarifa zimemfikia huyu mwenzako. Sasa mwambie kabisa akae mbali na maisha yangu na akae mbali na mke wangu. Vinginevyo ajue kabisa kuna vitu nilimwachia kwa sababu ya shukrani ya kuniletea huyu mke, ila akileta ujuaji nitachukua kila kitu. Na naomba utupishe kwa sababu unaharibu wakati wetu mimi na mke wangu. Tumekuja kuenjoy hapa na sio jambo lingine. Koma kudandia watu. Mimi sikuhusu wewe. Nenda kapambane na watoto wa shule hao, ndio wanaokuchukulia kijeba chako kile. Hapo msikilizaji, Jessica ni kama vile alipigwa na kitu kizito kichwani. Kwa sababu hata ondoka yake pia aliondoka kimya kimya. Mimi nilicheka maana unajua sikuwahi kujua Roman anaweza kuchamba mtu namna hiyo. Nilicheka mno. Kwanza nilijihisi raha kwa sababu nimetetewa. Baby akasema hivi, huyu kahaba anataka kunizoea. Anafikiri mimi ni kama kile kibwana chake. Na alijua mimi mpole siongei. Si shangingi mwenzie ambaye aliwaambia kwamba mimi ni boya. Baby umemkomesha bana, achana naye. Kiukweli tuliongea sana pale mimi na Roman, tukikumbushana na mambo ya kina dada Asma, basi tukawa tunacheka mno huku tunakunywa. Usiku mwingi tukarudi zetu nyumbani kwa ajili ya kuweza kulala. Kwa maisha yalianza hivyo kati yangu mimi pamoja na Roman. Nilikuwa namjali sana na kumtunza mno. Anakula chakula anachokitaka tena kwa wakati, namfulia. Na nyumba muda wote ilikuwa safi, tunatoka out mara kwa mara huku mimi nikiwa napendeza vibaya mno. Maana mashopping na saluni sio shida zangu kusema ule kweli. Bebe alisema kwamba anataka nipendeze mno kwa sababu Asma anatufuatilia sana, anataka aone jinsi ambavyo mimi ninavyopendeza. Sasa kutokana na ubizi wa kazi wa baby, mwezi mzima ulipita hatukuandikisha ndoa, huku mimi nikiwa rafiki mkubwa mno wa Mary yule wa saluni.
Maana niliona anajuana sana na watu wengi na ana mawazo makubwa mazuri mazuri. Hivyo nilimkaribisha mpaka kwangu, akamjua na Roman, naye akanipeleka kwake, japo yeye alikuwa hajaolewa ila ana mpenzi wake tu ambaye naye huyo mwanaume anaishi kwake. Kwa hiyo ni wapenzi lakini hawakai pamoja. Na Mary anaishi na mwanae pamoja na dada wa kazi tu. Siku moja bibi aliomba tutoke tukachome mbuzi nje. Kwa tukatoka kama kawaida, kweli tulichoma mbuzi tukala huku tukiongea utani mwingi. Bibi akasema, ujue mke wangu, nimeona leo tutoke tuongee kuhusu issue ya ndoa. Nikasema sawa mume wangu. Mimi nataka tukajiandikishe kuhusu swala la ndoa. Lakini kabla ya yote nataka niende kwenu nikajioneshe na kutoa mahali baby. Najua ndio utaratibu, si ndio? Na nakumbuka uliniambia kwamba huna ndugu baby. Hivi hakuna hata ndugu wa mbali baby angalau nikamuone? Baby, mimi niko na mdogo wangu tu. Na huyo mdogo wangu mwenyewe sijui wapi alipo. Sijui kama yuko hai au amekufa. Kijijini mimi ni mkiwa baby. Kuna mji tu kule wa bibi. Kama kuna mahari yangu baby, naomba mimi unifungulie tu biashara. Sawa mke wangu, nitafanya hivyo. Na je, umeshafikiria biashara gani unataka tufanye? Bado, ila nitafikiria baby. Okay, sawa. Na unataka ufanyie wapi hiyo biashara? Kariakoo. Sawa kabisa mke wangu. Umewaza vyema. Basi hebu fikiria pia, anza kutafuta frame na kisha nijuze, alafu wiki ijayo hebu twende tukaandikishe ndoa, sawa? Sawa baby. Kweli tulienjoy tukarudi nyumbani. Na siku iliyofuata kama kawaida, baada ya kazi zangu mimi nikaenda kuanza chuo, maana baby alianzisha chuo cha udereva eti nijifunze kuendesha gari na pia ili iwe rahisi kuweza kupata leseni ya udereva. Hivyo nilikuwa nimeshasoma soma, najua kuendesha, bado vitu vichache tu kama kurudisha gari nyuma ndio vilikuwa vinanichanganya sana. Hivyo nilivyotoka tu chuo nikaenda kwa Mary sasa. Nilimkuta na wateja wengi, maana Mary kusema ukweli alikuwa na wafanyakazi hao wanne alikuwa amewafundisha yeye na wanamfanyia kazi. Sasa na wote walikuwa wako busy na wateja. Kama kawaida nikaona okay, nianzishe mada biashara. Kwa niliuliza pale biashara gani nzuri yenye faida. Wengi walitaja biashara za nguo, wengine urembo na wengine wakasema vipodozi. Lakini walinipa hasara ya kila biashara kwamba vipodozi vinaisha muda wake au mtu kinaweza kisimpende akaharibu ngozi akaja akakulaumu, kitendo ambacho kinaweza kukupotezea wateja. Hivyo nikaona okay, bora biashara ya nguo tu, mambo yasiwe mengi. Kwa nilimwambia Mary ya kwamba nataka frame Kariakoo. Mary akasema ni kazi sana kupata chumba cha kibiashara Kariakoo, lakini tuwe tuna subira. Nikasema sawa. Kwa nilipiga sana story na Mary, jioni nikarudi nyumbani sasa kwa ajili ya kumwandalia baby chakula. Na nilimjuza baby ya kwamba mimi nataka kuuza nguo za wadada na za watoto. Akasema sawa, ni vizuri. Je, mtaji ni shilingi ngapi unafikiria unaweza kuanzia? Unajua sikuwaza sana hilo hata kidogo. Nikasema tu okay, ngoja nitaulizia kwa wazoefu. Akasema sawa baby. Na tena nimeongea na jamaa mmoja hivi atatusaidia kuweza kutafuta chumba. Nikasema asante baby. Kwa hiyo maisha yaliendelea. Wiki ilipita, tukaenda kujiandikisha ndoa. Sasa jamani, tuliamua kufunga ndoa ya serikali. Tukaambiwa tusubiri siku 21 ndoa itangazwe, ili hata kama kuna pingamizi tujue na pia tupate muda wa kuweza kuandaa na sisi. Kwa tukakubali, huku mimi nikiogopa pingamizi endapo Asma akiamua. Roman alijua alinitoa wasiwasi kabisa, ni kwamba kila kitu kitaenda sawa kabisa. Kwa tulirudi nyumbani nikiwa nina furaha sana na hatimaye naenda sasa kuwa mke wa mtu anayenijali mno. Nilimsimulia rafiki yangu Mary na Mary akaniambia kwamba atanipeleka kwa wanamitindo maarufu ili nipate gauni pambe la ndoa yangu. Nikasema sawa. Siku chache zilipita, nilianza kuumwa mara vihoma homa, mara kucheua, yani nilikuwa nakosa hata hamu ya kula. Kwa bibi alinipeleka hospitalini, nilipimwa, tukaambiwa kwamba mimi nina mimba. Sikuamini jamani, nilifurahi mno kupata mtoto. Vile sina ndugu, niliamini kabisa mtoto ndio kila kitu kwangu. Roman naye alifurahi sana, akasema baby, hii ni zawadi kubwa sana umenipatia mke wangu. Naomba useme chochote, mimi nitakupatia mke wangu. Nikasema hata wewe pia umenipa zawadi kubwa mno, umenipatia ndugu wa damu Roman. Asante sana bebe. Kwa pale tulipeana mabusu mbele ya dokta. Na kisha dokta akasema hongereni sana.
Akatuambia kuhusu kuanza kliniki, bibi akasema leo leo tunaanza. Basi tulielekezwa pale, tukaenda kuonana na manesi, tulipimwa na kushauriwa jinsi ya kuweza kulea ujauzito. Tulirudi nyumbani tukiwa tuna furaha sana. Siku hiyo bibi alisema nisishike kitu, yani kila kitu atafanya yeye mwenyewe, na pia atanitafutia msaidizi wa kazi za nyumbani. Anataka nikae nilee mimba yake kwa amani kabisa, maana huyu ni mtoto wake wa kwanza. Basi na mimi kichwa sasa naweza nikasema kilifurahi mno na kudeka juu. Roman aliniambia kwamba kuna kazi anaimalizia, baada ya siku kama 4 atanipeleka kwao. Sasa akanitambulisha rasmi. Ni huko, yani huko sasa ndo atakwenda kuongea na dadake, mtoto wa mamake mkubwa, amtafutie msichana wa kazi ili tunavorudi basi turudi naye. Mimi nikawa nimwambia tu yote sawa. Jamani, nilifurahi mno. Kuanzia siku hiyo Roman alikuwa anafanya kazi zote za ndani, huku mimi nikiwa nimekaa tu na deka na kula na kunywa. Siku ya kwenda ukweni ilifika. Safari ya Moshi ilianza. Tulisafiri vizuri mpaka Moshi. Tulifika salama hadi kwa kina Roman. Nilipokelewa vizuri na wakwe. Tulikuta pale wametuandalia nyama choma ya mbuzi na kisusio. Nilifurahi sana na kujiona mimi ni mtu kati ya watu kusema ule kweli. Ndugu wa Roman walinionyesha upendo mno. Tulikaa wiki tukarudi zetu kwetu tukiwa tuna msichana wa kazi ambaye ni ndugu wa mali wa Roman. Siku ya ndoa ilikaribia. Mimi nilishashonewa pale gauni, huko Roman naye suti yake ikiwa iko tayari. Ndugu zake walisema kwamba watakuja, huku mie nikiwa nimealika shoga zangu sasa, kina Meli wa Saruni. Siku ya tatu kabla ndoa, usiku tukiwa tumelala, Roman alipigiwa simu. Akaichukua na kuitazama, akasema, "Baby, huyu ni bosi wangu mkubwa huyo. Sijui anataka nini. Unakumbuka baby yule nilikwambia yuko Jerumani mwenye kampuni?" Hapo nilikumbuka maana yeye Roman ndio bosi wa kampuni hiyo kwa Tanzania. Nikasema, "Pokea baby, ujue anataka nini." Roman akaniambia sawa. Kweli alipokea ile simu akaambiwa aende Ujerumani haraka afanye mpango, siku inayofuata atafute ndege aende, kuna mambo muhimu sana anatakiwa kuweza kuhudhuria na kuyafanya huko. Roman alimueleza kuhusu kutaka kuweza kufunga ndoa, lakini bosi wake alimkazania sana. Bosi wake alimwambia kwamba Roman, ndoa inaweza ikasubiri, lakini haya hayawezi kusubiri na kuhitaji huku haraka iwezekanavyo. Pesa za safari umeshawekewa katika akaunti yako. Mwambie mwanamke wako atusamee kwenye hili, ni la umuhimu sana. Manufaa ya kampuni ni ya umuhimu, na kama anataka aendelee kuishi kwa raha na furaha, basi ndoa ihairishwe kwanza kwa muda. Sasa mimi ningefanya nini? Niliguna tu. Roman alinitazama na kisha akamjibu sawa. Bosi wake akamjibu hivyo kwamba nitaanza safari boss. Bosi wake akamwambia okay sawa, maelezo mengine na kuandikia kwenye email. Bibi wangu mimi Roman ilibidi tu amuitikie bosi wake, akamwambia sawa. Roman alikata ile simu akaniambia, mke wangu, hii ndoa ni muhimu sana kwangu, lakini bosi ndo kama ulivyomsikia mke wangu. Tena ameongea Kiswahili kabisa ili umsikie nadhani. Ujue hii kampuni ndo kila kitu kwangu, nafanya kazi kwa uhuru, sina anayenifuatilia, ila mimi ndo nafuatilia watu kwa sababu mimi ndiye kiongozi mkubwa sana wa kampuni zao huko Tanzania. Kwa naomba niende mke wangu, nitawasiliana na sehemu ile ambapo tulipokwenda kuandikisha ndoa ili wasogeze mbele ndoa yetu, lakini kwa sasa nitapigia wazazi na watu wa ukumbi baby kwa ajili ya kuweza kuwajuza. Naomba usiwaze, wewe ni mke wangu na nitakuoa, sawa? Sawa baby. Basi hapo aliwapigia simu watu ambao yeye alikuwa ameshasema atazungumza nao, ikiwamo wazazi. Usiku huo huo aliwapigia na kuwaeleza kwamba kuna 1 2 3, na wazazi nao wakaweza kuelewa. Ilibidi mimi niamke nianze kumpangia nguo sasa, wakati anahangaika na mambo ya ndege huko mtandaoni, anashughulikia kupata tiketi. Mimi nilimpangia, tulivyokamilisha tukalala. Kulipokucha aliwahi kazini, maana alipata ndege ya kuondoka usiku. Mimi huku nyuma nikampigia shoga yangu Mary yule wa saloni sasa kwa ajili ya kuweza kumjuza. Mary akasema, mbona kama kamkosi fulani shoga yangu. Ina maana huyo bosi ameshindwa jamani kusubiri, jamani hata ndoa ifungwe jamani. Nikamwambia bwana Mary ndio hivyo, bosi mwenyewe akasema ni umuhimu. Shoga yangu, hebu sale sana. Ndoa huwa hazirahisishwi hivi kirahisi rahisi. Ukuta yule mke wa mwanzo yule mwenzio anakuhangaikia huko. Nikasema mwache tu hangaike. Lakini ajue kabisa kwamba mimi namcha Mungu na soon namzalia mume wangu. Hakuna kibaya kitakachoweza kunikuta.
Najua ndoa ni makaratasi tu. Mimi na Roman tumeshaishi zaidi ya muda wa serikali, hivyo mimi ni mke wake, atake asitake. Basi tukacheka pale, nikakata ile simu. Bebe alirudi, tukaagana kwa penzi nzito, akaniachia moja ya kadi zake za benki ili niwe natoa pesa ninapohitaji, kwa sababu hakujua safari yake itachukua siku ngapi huko anakokwenda. Jioni alifuatwa na dereva wa ofisi akapelekwa airport, huku akiwa amemwachia dereva maagizo ya kuendelea kunisimamia mimi nikiendesha gari mimi mwenyewe ili niweze kuzoea. Nilibaki nyumbani na dada wa kazi ambaye ni Manka. Hivyo sikuwa mpweke kusema ukweli, japo swala la ndoa kuahirishwa iliniuma. Misafara ilikuwa haishi mjini. Mara kwa shogangu, mara shopping, mara sokoni au madukani. Yaani ili mradi tu niendeshe gari huku nikiwa nina dereva wa bebi. Sasa kitumbo changu hiko ndi mwezi ulipita. Bebi alikuwa hajarudi. Ila tulikuwa tunaongea kwa video call kila siku. Na aliniambia kwamba kuna vifaa wanavifuatilia ili wavilete Bongo, na akawa ananionyesha pia ambavyo wamevipata. Akaniambia na mimi nichague zawadi aniletee. Basi sikulemba, nilichagua pale simu, sijui macheni, nguo, hivyo viatu, nywele, maana ndo vitu nilivyokuwa ninavipenda sana mimi kusema ule kweli. Mwezi wa pili ulipita, bebe akanipigia kwamba anakuja sasa. Nikaenda mimi mwenyewe airport kwa ajili ya kumpokea, maana kipindi hiko nakata mitaa mimi mwenyewe na gari bila hata dereva, kwa sababu nilishazoea na nikawa najua mitaa. Kwa bebe alifurahi sana kuniona na alikuwa na mizigo mingi tu, tukapakia kwenye gari na kisha tukarudi nyumbani. Nililetewa pale mizawadi, hadi zingine pia nikawa nimempelekea Mary shogangu wa saruni, na zingine nikampa Manka. Kwa mimi niliendelea kufurahia maisha kusema la kweli. Nilikuwa napendeza mno, nimenenepa na kimimba changu mwenyewe, hatari. Navaa vizuri, naendesha gari nzuri na joto la daa, basi niko na ngozi matata. Maana hata vipodozi pia napaka vya gharama mno na mafuta ni ya gharama. Basi ukiniona hivi, huwezi sema natokea kijijini. Mimba yangu ilipofika miezi 6 ilianza kusumbua sasa. Mara nione vidamu, mara niumwe, nikawa naenda hospitalini huku nahudhuria sana maombi. Swala la ndoa tukamua hadi nijifungue sasa ili niweze kusherehekea vizuri. Hapo sipati chumba cha biashara Kariakoo, na mimi nilikuwa nataka Kariakoo tu, maana ndo kunakoonekanaga kwamba ni sehemu ambayo unaweza ukaingiza pesa ukiwa na duka kule. Kwa hiyo nikawa naendelea kutafuta mdogo mdogo kupata frame kule Kariakoo. Mimba yangu ikiwa na miezi 8, siku moja nikiwa niko nyumbani, Mary wa saluni alinipigia simu. Nakumbuka ilikuwa ni mida ya saa 4 hivi za asubuhi. Nikapokea, akaniambia, tajiri uko wapi? Nikamwambia niko tu home tajiri, ni aje? Acha, akasema acha chochote unachokifanya tajiri, kimbia hapa saluni chap kwa haraka. Nikasema kuna nini, mbona unanitisha Mary? Akasema wewe fanya uje bwana, mbona maswali maswali mengi, njoo chap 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 chap. Nikasema okay. Kwa kweli nilijiandaa pale kwa kuvaa vizuri, maana nishakuwa dada wa mjini, sitoki nikiwa ovyo ovyo mie. Nikawasha pale gari safari kwa Mary. Nilifika nikamkuta pale na wateja wake, na yeye alikuwa anamsuka dada mmoja hivi mrembo hivi mnene mnene. Nikamsalimia na kisha nikamwambia, nimekuja tajiri yangu, umenikimbiza nusu hata nivunje mguu. Oh, ni jambo la maisha, bora hata ungevunja huo mguu kuliko kulikosa. Najua umekimbia na iko kitambi chako, sipati picha. Basi tukawa tunacheka cheka pale. Nikakaa nikamwambia, hey, niambie, huyu dada anayemsuka anataka kukukomboa. Ana duka Kariakoo kubwa tu la nguo za wakubwa na za watoto. Sasa mume wake amehamishiwa mkoani na hataki mkewe abaki huku, na ndio maana akaamua kuweza kumbinafsishia mtu dia. Haya, kazi kwako. Ui, nyie, nilifurahi nikasema idea nachukua mimi, niambie tu ni shilingi ngapi unataka. Yule dada akasema inabidi twende wote dukani ukatathmini bidhaa ndipo tuongee bei, maana kila kitu nitakuuzia kwa bei ya jumla dia, na risiti nitakupatia mimi. Hivi vitu ni vya kwangu, nachukua Uturuki na China. Nikasema okay sawa. Akanitajia bei ya chumba kwa sababu alikuwa amelipa kodi ya mwaka na yeye alikuwa amekaa miezi hiyo miwili tu kwa mwaka ambao mimi alikuwa amenipatia. Mimi nikamwambia sawa. Mary akasema unaona sasa tajiri, hapo piga simu mbili tajiri kwa bosi kubwa mpate hapo, maana pamekuja kibahati bahati mai wangu, bila dalali wala nini, una bahati sana wewe. Nikasema kwa kweli nashukuru mno shoga yangu. Kwa hiyo nilitoka pale nje nikaenda kwenye gari nikampigia simu mume wangu sasa, akapokea, nikampa mchongo mzima. Mume wangu akasema ni bahati nzuri na sina kazi nyingi, hivyo nikimaliza tu nitakupitia hapo baby, ndio tuende naye huko tukalione hilo duka ili tuweze kumalizana naye hapo hapo.
Nikasema okay, asante sana mume wangu. Akasema usijali mama kijacho wangu, hii ni mahali yako nilikutunzia. Nikamwambia asante. Kwa hiyo nikarudi ndani, nikamwambia bwana kila kitu kimekaa poa. Tukimaliza hapa kusuka tunaenda na kulipa leo leo kama tukiridhika. Akasema sawa, na pia ni pazuri, duka kubwa, nilifanya maboresho, panafanana na wewe kabisa mrembo, japo kama hutopenda basi tutabadilisha, ila ni pazuri na duka liko sehemu nzuri na nina wateja wengi sana pia. Nikamwambia okay sawa dia, nashukuru. Mary wa saluni akasema usijali, tunalichukua hilo. Alafu Neema, ujue mume wako anakupenda sana. Sijui umempa nini? Yaani anakupenda utake nini tena wewe? Ukija kumfanyia mauzauza yule sijui kama utampata mwingine. Nikasema namfanyaje sasa mauzauza nawe bwana, wakati najua kabisa umuhimu wake. Ewe haya tu, ila ndo nikukumbushe. Baadaye kuna kitu nikuuliza tukiwa tuko wawili. Nikamwambia okay sawa. Basi Mary alipomaliza kumsuka yule mdada wa dukani, nikamwomba na Mary twende wote huko kama awe shahidi. Akasema sawa. Tulitoka tukampitia bebi na kisha tukaenda Kariakoo sasa. Jamani, tulipoenda huko kwa ajili ya kuweza kuliona duka, nilishangaa, duka kubwa mno zuri, kuanzia rangi mpaka mpangilio na kila kitu cha kisasa. Nilimtizama Mary, Mary akanikonyeza kwamba umeona. Basi tuliongea pale na kupiga hesabu za kila kitu tukakubaliana. Bibi akaenda bank akaja na pesa tukamkabidhi, naye akanipa pale nyaraka za umuhimu zote. Yaani mzigo upo wa kutosha na mwingine upo store, mimi ni kwanza tu kazi. Nilifurahi sana. Nilichukua pale namba yake ili niweze kumuuliza vitu nisivyovielewa katika biashara, maana biashara pekee ambayo mimi nimefanya ni kuuza mihogo kijijini na sio hii. Kwa tuliagana pale na duka lilikuwa na msichana. Huyo alikuwa ni msichana wake aliyekuwa anamuuzia toka kitambo tu, na akaniambia kwamba huyu msichana anafaa na ni mstaarabu na ni mwaminifu, anaitwa Jennifer. Hivyo mimi nikaamua kuendelea naye huyu Jennifer. Nilitambulishwa kwenye uongozi wa Kariakoo na majirani pia. Siku hiyo tulibaki na Mary baada ya baby kuondoka mpaka majira ya jioni, maana nilikuwa nimeshauriwa niwepo sana ili nijue biashara inavyoenda. Siku hiyo wateja walikuja na ilikuwa inakaribia sikukuu. Nilifurahi mno. Tulifunga usiku hiyo siku. Nilinunua makufuli mengine tukafunga. Bebe alipiga simu akasema kwamba atukute hoteli mimi na Mary tukale hapo. Nikasema sawa. Hivyo tulitoka pale dukani tukaenda hoteli. Tulipofika tukakaa na kuweka oda ya chakula na kisha nikamkumbusha Mary ya kwamba alisema nimkumbushe tukiwa wawili. Mary akasema, unajua nitaka nikuulize hivi dia, mbona sijai kusikia unasema unampenda Shem wewe? Huo unamshukuru tu kwa kukupa maisha. Mimi hapo nikacheka, nikamtizama nikamwambia dia, niwe tu mkweli kwako. Mimi huyu mwanaume kanitoa mbali mno na ndiye mwanaume wangu wa kwanza. Lakini moyoni sijui kwa nini simuoni kivile, japo nimemzoea na siwezi kumsaliti kamwe. Mary akasema, yatafute hayo mapenzi dia, mwanaume umepata. Nikasema sawa. Bibi alifika na msosi pale ukawa uko tayari. Tulikula na kisha akasema lengo la kutuomba tutoke ni kumshukuru sana Mary kwa kuwa rafiki mzuri anayejali maslahi ya rafiki yake mpaka kutuunganisha kupata biashara. Mary akasema usijali shemeji, nyie mmekuwa kama ndugu sasa hivi, hivi na hivi, mimi na mkeo tunasaidiana mengi. Hapo bibi yangu akasema urafiki mwingi wa wanawake ni wa kijinga, lakini wewe Mary tangia umekuwa na mke wangu hajawahi kubadilika. Naomba muendelee hivyo hivyo, mshauriane mazuri, mjengane, na pia naomba uwe mshauri. Maana ataanza kushinda dukani kwake, ajue kuna mambo mengi mjini, vishawishi ni vingi na watu watajitokeza kumshauri mengi mabaya, hata matapeli pia. Kwa mke wangu mimi nikuombe usije ukadanganyika, na pia jitahidi kuwa muwazi kwa kila kitu, usinifiche kitu baby. Epuka kukopa kopa na kuingia vyama, sijui michezo, sijui isiyoeleweka. Nikamwambia baby sawa, siwezi kufanya hayo. Okay. Shemeri, nakuomba uwe unamshauri sana. Ah, sawa Shem, wala tusijali, tuko pamoja na hayo hayatakuwepo. Nampenda sana mke wangu. Mke wangu, mimi nimeongea haya mbele ya rafiki yako ili rafiki yako ajue na akukumbushe siku endapo akiona kwamba unakwenda ndivyo sivyo. Hapo mimi nikamwambia sawa baby, na mimi pia nakupenda baby. Basi tulikula pale na kunywa, na hivi Mary anakunywa vilevi, akanywa mpaka kalewa, tukamrudisha kwake. Kwa maisha yaliendelea hivyo. Sasa na tumbo langu nikawa nashinda Kariakoo. Biashara ilikuwa ni nzuri mno, wateja kibao tu. Hapo nawasiliana kwa ukaribu mno na dada Rita aliyeniulizia hili duka. Sikukuu zilivyopita mzigo ulipungua sana dukani. Dada Rita aliniunganisha kwa rafiki yake anayeenda kufuata mzigo Uturuki.
Basi nikamwagiza na mimi. Nilijitahidi sana kuwahi kurudi kwa ajili ya kumwandalia mme chakula cha usiku na asubuhi pia ilikuwa ni lazima niandae mimi mwenyewe. Mchana yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba atakuwa harudi. Kwa nilikuwa busy na duka mpaka uchungu ulipoweza kunianzia dukani. Kwa ndo nikampigia simu baby, akanifuata, akanipeleka hospitalini. Na namshukuru Mungu nilijifungua mapacha wa kike na wa kiume bila shida. Tulifurahi sana na ilikuwa ni jambo jipya kwa sababu sikuwahi kuambiwa mimi na mapacha nilipopima ultrasound. Roman alifurahia mno. Hata Mary pia alifurahi sana. Alipiga simu kwao kwa mama yake, mama yake akasema anakuja. Nilikaa hospitalini siku moja nikaruhusiwa. Nilimkuta Mary nyumbani, kanipikia supu nzito. Mama mkwe alikuja, wakawa wanasaidiana na Mary na dada wa kazi kwa ajili ya kuweza kunihudumia. Mama mkwe alikaa miezi miwili. Hapo mimi dukani nafanya kwenda kukaa kidogo, haswa mida ya jioni, na kuwa na mama mkwe pamoja na watoto. Bebe alinitafutia dada mwingine wa kazi kwa ajili ya kazi za nyumbani, kwa sababu Manka ndugu yake alitaka ndio ale watoto, na mimi nilikuwa siwaachi, naenda nao dukani, maana baada ya mama mkwe kuweza kuondoka mimi nilianza rasmi kushinda dukani. Hivyo nikawa naenda na Manka pia huko dukani. Nilipenda maisha yangu. Roman alijua kunitunza. Mwaka ulipita niko vizuri, nafunga mizigo mikubwa japo naagiza, lakini duka lilikuwa linakuwa mno. Yaani nina pesa nilikuwa naiona sana tu. Nilishabadilishiwa gari na baby, naendesha gari kali, nikapata na marafiki wafanya biashara wenzangu pia, japo Mary bado alibaki kuwa ndo best yangu, japo mambo ya kufunga ndoa hatuyaongelei. Siku moja nilimpigia simu rafiki yangu Tilda, huyu ni mfanyabiashara, nikamwomba niletee pesa mkononi, maana tulikuwa tunacheza mchezo sisi, hivyo sikutaka niwekee katika simu. Tilda akasema sawa, atamtuma mtu aniletee pesa. Nikasema sawa. Nikiwa dukani aliingia mkaka mmoja vimrefu hivi maji ya kunde, mzuri mno, utasema labda ni Mmarekani mweusi. Kapendeza mwenye na suruali yake ya jeans na t-shirt kali na raba kali mno, mpaka moyo wangu ulifanya paa, yani ile kumuona tu. Yule kaka alinisogelea mpaka karibu yangu akasema, mambo Nei. Sauti ya kaka ilikuwa ni nzito. Kuisikia tu hivyo kwanza mapigo yangu ya moyo ilianza kudunda kwa kasi mno. Mate akanikauka mdomoni, hata kujibu nikajikuta siwezi fanya masiala nini. Yaani unajua nilijikuta namtizama tu. Akasema, Nei, nimeagizwa na Tilda, pesa hii hapa. Hapo mimi nilionyesha tu mkono huku namtizama, nikachukua ile pesa. Akaniambia naomba uihesabu kabla sijaweza kuondoka, si unajua mambo ya pesa. Mimi nikatabasamu nikamwambia, yani hapo kigugumizi nikamwambia sawa. Okay poa, ngoja basi niangalie nguo naweza kupenda yani wifi yenu. Mimi kusikia unajua nilijikuta na kereka eti. Hata sijui ni kwa nini nilikuwa na kereka. Sikumjibu kitu, nikawa nahesabu tu ile pesa. Yule mkaka akazunguka na yule mdada wangu ambaye ananisaidia kazi pale dukani. Maana kwa kipindi hiko watoto walikuwa wanabaki nyumbani na Manka. Nikamaliza kuhesabu ile pesa naye akaja akiwa na kigauni fulani hivi alikuwa amekichagua. Akasema na hii na hii itamfaa si eti? Nikamjibu sasa mimi nitajuaje? Kwani mimi namjua huyo mwanamke wako? Unavyojiona wewe jinsi ulivyo na yeye ndio yuko hivyo hivyo kuanzia shepu, yani kila kitu, ila tu sijui nisemaje. Sijui ni ndugu yako yule. Maana mmefanana kwa kila kitu. Mimi kusikia hivyo kumbe nina shepu matata na uzuri pia ninao, nikajikuta nacheka, nikamwambia okay, kama yuko kama mimi itamfaa hiyo. Okay poa basi vile umesema acha niichukue. Mnauzaje hii? Basi kweli tukampa bei, akatoa pesa akanipa. Mimi nilimshukuru maana akaniungisha. Akasema bila shaka pesa iko sawa, si ndio? Hiyo nilotumwa nilete, si ndio? Maana nikamwambia. Akasema okay basi poa, mimi naenda. Kwa kweli alianza kuondoka, lakini kusema ule ukweli nilikuwa sitamani aondoke huyu mkaka. Sijui ni kwa nini, lakini tu nilitamani abaki aendelee pale kuongea. Lakini huyu ana mpenzi wake. Unajua mpaka nilijikuta nakosa raha. Ila mbona mimi na mume? Ah, okay, ngoja nimjue kwanza maana sijawahi kumuona huku hata siku moja. Kwa aliondoka zake huyu kaka wa watu, mimi nikampigia pale Tilda simu. Tilda akapokea, nikamwambia dia, asante nimepata mzigo. Tilda akasema nilitingwa mno bwana dukani dia. Kwa hiyo nikaona nimuombe huyu dogo wa duka la pili hapa alete hiyo pesa. Nikamwambia ameniletea. Lakini nikamshangaa, mbona sijai kumuona huku, ni mgeni ama ni vipi? Tilda akasema wewe Neema wewe, umfahamu Idi wewe? Nikamwambia wewe ulimtuma Idi kwani?
Unajua mpaka mwenyewe nikashangaa. Maana Idi ni jirani wa Tilda dukani pale ambaye mimi namjua na huo ni mtu kwa karibu sana, lakini sio ndio aloleta pesa. Tilda akasema ndio. Kwani pesa kakuletea nani? Nikamwambia mkaka ambaye hata simjui. Hebu ngoja. Akasimama mlangoni mwa duka lake. Akaita, "Wewe Idi, Idi." Idi pale nikamsikia anajibu naam. Hebu njoo mara moja. Kweli Idi akaja pale mbio mbio. Idi akauliza kuna nini unaniita kama vile unanidai lakini? Tilda akasema wewe mbona hujapeleka pesa kwa Nei jamani? Mimi nilikuagiza wewe. Hapo Idi akasema ha? Wewe Nei kwani hujapata pesa? Nikamwambia nimepata lakini ulimtuma mtu ambaye hatumjui. Je, angekimbia na pesa? Kwanza yule ni nani ulomtuma? Idi akasema yani tajiri akimbie na pesa chache kama vile. Yule ni bro mwenye duka la simu lile pale jipya lile kubwa pale kona. Hiyo pesa yenu ni simu moja tu, tena za Kichina, ndo akimbie nazo jamani. Hebu acheni utani nyie. Nikasema kumbe ndio yule mwenye lile duka kubwa pale. Akasema ndio, mtu anaenda China huko, anakwenda Uturuki, anashinda sijui wapi Madubai huko nini, akimbie na hiyo pesa yenu jamani, aondoke na milioni 1 yenu jamani kweli. Hebu acheni kumdhalilisha tajiri bwana. Mimi nikasema bwana hatumjui bana, kwani sasa tusiulize? Idi akasema yule anaitwa Ray, ni mtu safi tu, kijana mdogo tu, alafu na pesa nyingi. Mimi nikasema okay. Idi, mbona unampamba sana? Au umekuwa chawa wake nini? Ah, mimi naongea ukweli bwana. Ananitoga toaga sana mikwanja, sio kama kidingi chako kile kina pesa lakini baili kweli kweli wewe Nei. Nikasema hebu mwache mume wangu bwana we. Sasa kaingiaje hapo mume wangu mpaka unamuita kidingi? Idi we vipi? Kwani uongo? Kile ni kidingi bwana, hata mwenyewe utakuta umekipendea pesa tu pale. Nikamwambia mume wangu hata miaka 40 tu yenyewe hajatimiza, unamuita kidingi? Ah, tusidanganyane bwana, kidingi kile pesa tu na mazoezi ndo anayemfanya aonekane yuko vile. Mimi hapo nikacheka. Idi akasema wewe kwa umri wako huo, wewe utakiwa uwe na kina kama sisi hivi miaka 26 sasa hivi. Nikamwambia unikome, unataka mimi nilee vivulana ama? Ah, dogo unadharau kwa vile uko na kidingi au sio? Au kwa vile sina hela unaona kama vile mimi mtoto, mimi naweza kukutoa nishai wewe. Si unajua mtaji wangu ni kiuno. Mjini msingi kiuno. Mimi kusema ule kweli nikacheka. Lakini Idi akasema okay, basi mimi mvulana. Na vipi kuhusu sasa Brolei naye? Yule ana 29, yule anaelekea 30 sasa hivi na ana pesa chafu, tupata picha kikamata yule pale bedi kwa bedi show yake. Ha, inaweza kufanana na kidingi chako. Yule damchanga ujue. Hata kusumbua kweli kweli mpaka uombe ufanye masiala nini. Mbona kidingi unakimwaga tu mapema tu unaachana nacho? Kiukweli tulicheka. Tilda akasema wewe Idi una mdomo jamani. Ka? Hai. Kwani ulimpa nini yeye? Mpaka apeleke hizo pesa? Ah, yeye alikuwa anatafuta zawadi za manzi yake, kwa hiyo nikaona nimuoneshe kwa Nei na ndio nikamwagiza pale na pesa aipeleke. He, kumbe huyo Ray ameoa. Mimi hapo msikilizaji nilikuwa nawasikiliza tu tena kwa makini. Lakini Idi akasema hajaoa, ni dem tu anakula, lakini mimi sijawahi kumuona yule mwenyewe. Tilda akasema ah, yupoje huyo mkaka? Idi akasema huyu mkaka ni handsome balaa, Kariakoo nzima hii hujapata ona. Wewe muulize Nei, yule ndo kamuona. Hapo Tilda akasema eti Nei, ni kweli? Kiukweli hapo msikilizaji mimi nikazuga nikasema bwana Idi ni muongo tu, chawa tu huyo. Mimi nimemuona kawaida tu. Hapo msikilizaji nilidanganya maana nilimuona ni mzuri mno afu nilishapagawa naye. Idi akasema kwa nini tuandikie mate na wino upo? Twendeni kwa sababu mimi nataka simu alafu nawekeza pale. Kwa naenda kupeleka pesa, nyinyi sindikizeni afu tukamuone. Tilda akasema twende. Idi akasema yule sio mkaaji jamani, twendeni maana mtu mwenyewe anasafiri safiri sana, leo yupo dukani, twendeni mkamuone. Jamani hamwezi amini, tuliacha maduka tukamfuata Idi mpaka kwenye hilo duka kubwa la simu. Tulimkuta bwana huyo Ray na wafanyakazi wake pale watatu. Ray alivyotuona akasema karibuni. Huku hapo akawa ananitazama mimi. Macho yetu yaligongana. Kiukweli unajua nilijikuta naona haya. Yaani mpaka mwenyewe kwanza niliangalia chini, kisha nikaanza kuzunguka hapo dukani. Tilda akasema asante, tumekuja kuangalia simu. Ray akasema karibuni. Tilda akaitikia asante. Hapo Tilda akawa ananifuata mimi. Idi alibaki anaongea na Ray. Tilda akasema mwanaume mzuri huyu. Mpaka nimejuta kuolewa na kile kibabu cha kizungu jamani. Hivi umeona macho yake, ile sura yake jamani, sauti yake ndo Ankojay mtupu, lips zake yule mkaka ni nzuri kweli kweli jamani. Ka Mimi nikajikuta nacheka, nikaambia jishikilie binti, kuna CCTV kamera humu utatutia aibu. Kweli, ui, twende maana Mungu kajua kuumba jamani. Idi alipomaliza tukaondoka zetu, huku mimi moyo wangu ukiwa unatamani hata kuongea tena na Ray kusema ule kweli. Tulijikuta tunamzungumzia njia nzima na kisha ndo tukaachana, mimi nikarudi dukani kwangu. Hamwezi mimi nilifurahi, angalau sasa najua hata jina lake jamani. Huku maneno ya Idi akawa yanajirudia rudia mno kichwani mwangu ya kwamba akinikamata atanipa mchezo wa maana mno. Nilimwaza sana Ray siku hiyo kusema kweli, na hata sikumuona tena. Wiki ilipita sijamuona, yani nateseka natamani kumuona. Nikaona okay, acha niende dukani kwake. Nikanunua hata simu tu angalau tu nimuone. Kwa nikatoka zangu dukani kwangu huyo mpaka dukani kwa Ray. Nikaingia, lakini Ray hakuwepo. Nilikaribishwa pale na wafanyakazi wake. Nilikasirika kusema kweli, lakini nilijikaza nikaulizia simu fulani, nikaambiwa bei. Nilitaka kugaili maana nilichokipata sijakiona. Mara mlango wa kioo ukawa unafunguliwa. Ule mlango wa kuingilia. Niligeuka kuangalia ni nani, alikuwa ni Ray akiwa na muda fulani hivi mwembamba mrefu kiasi hivi, alafu ni mweupe. Mzuri ule mdada, lakini Ray alikuwa amemkamatia hivi kiuno ule mdada. Moyo wangu uliniuma. Nikageuka nikawapa mgongo. Nikafungua pochi nikahesabu pesa ya simu nikamlipa yule muuzaji. Mara Ray akasogea na mdada wake akasema, "Hey, mambo na hii." Mimi hapo nilikereka sana. Ananisalimia mimi tena huyu? Alisema ana mpenzi, amefanana na mimi. Kwani mimi ndo mwembamba kama stick hivi ama? Au ndo mimi mweupe kama perabovu jamani, ndo mimi ndo niko hivyo kama huyu mwanadada huyu? Unajua nilimkata jicho tu afu kisha nikamwambia okay poa. Nikamgeukia muuza simu nikamwambia nipatie simu nina haraka. Ray akasema usimpe kwanza simu. Ha? Unajua nilimtazama nikamwambia kwa nini? Yaani kwa nini labda nisipewe simu wakati nimelipia? Hapo Ray hakujibu, akawageukia wafanyakazi wake akasema kashusheni mzigo kwenye gari. Ray akamtazama yule mwanamke alikuwa ameingia naye akasema, bebe, nenda pale kona akaagiza chakula na kuja. Alivyosema hivyo akamkumbatia mwenyewe akampa pale busu akaondoka. Ui, moyo wangu uliniuma jamani. Lile busu lile jamani matata, alimpiga busu moja tamu mno la mdomoni kiufundi, huku akawa anampapasa shingo yake mpaka yule mdada alikuwa amelegea. Akamkumbatia vizuri, yani wanapeana mabusu sijai kuona. Vile mwili wangu ulikuwa unahitaji kitu kama kile, lakini kwa nini Ray ananifanyia mimi hivyo? Mimi kuona hivyo watu wanapeana mabusu nikajikuta na sonya, alafu nikaanza kuondoka. Ray hakumwachia yule mwanamke wake. Aliendelea kumpa ile mabusu, alafu akanishika mimi mkono kwa nguvu. Nilikereka. Unajua mpaka nilianza kujivuta ile niachie mjinga huyo. Hii mbona ni dharau sana yani. Anambusu mwanamke wake huku akitaka na mimi niwe mpenzi wake mtazamaji ama? Lakini Ray alikaza mkono wake, hakuniachia. Akamwachia yule mwanamke wake akasema nenda bebe. Mwanamke wake akasema sawa, huku akawa ananitazama, kisha yule mwanamke akatoka. Ray akiwa bado akanishika mkono, mimi niliuvuta nikamwambia wewe una shida gani wewe? Hebu niachie bwana. Hapo nilikuwa nimeongea huku nikiwa na hasira. Ray hakuniachia akasema kwa nini unafoka wewe? Nikamwambia wewe unanionaje mimi? Unaona mimi ni mjinga eh? Yaani unapeana mabusu na mwanamke wako mbele yangu ili waje nione au unanirusha roho au unanikomoa ama ni vipi yani? Hebu niache mjinga mmoja wewe. Nilikuwa na wa maana kumbe ni mshamba tu. Kama mna magenye yenu haya sasa simngeenda huko mgenyanuanda huko loje kuliko kupeana peana mabusu hapa kwa mahaba mazito ili tuweze kuona kama mnapendana sana au ni vipi. Kwanza huyo chikonda wako huyo anajiona mzuri seti. Kwa uzuri gani alionao? Angejua ni malaya tu kukuta na wewe pia ni muhuni, anadhani amepata bonge la bwana, si ndio? Hebu niache bwana. Kwa hiyo mimi ni muhuni. Ya, kwani ujioni kama ili ni huni? Ulisema na mwanamke wako kafanana na mimi. Unataka kusema yule ndo kafanana na mimi ama? Mwanamke mifupa mitupu, mbaya sura, kwanza hata kubusu kwenye hajui. Midomo mibaya ndio yule afanana na mimi. Wewe ni msaliti mshenzi tu kama wanaume wengine tu, wajinga wajinga. Hebu niache bwana. Hapo nilifoka. Ray alinivutia kwake akasema kweli kabisa yule hajui kubusu. Hebu wewe sasa nioneshe namna ya kuweza kubusu vizuri basi. Nyie, alisogeza ile midomo yake kwenye midomo yangu. Alianza pale kunipiga mibusu ya midomo. Jamani jamani, nilihisi yani nilikuwa nimesisimka mwili mzima.
Nilijifanya kukataa kama kumsukuma, lakini Ray alinikumbatia vizuri huku akawa ananipiga mabusu mwilini mwangu. Jamani, mwili ulinisaliti nyie. Mwili ulikuwa unataka busu lile mpaka nilikuwa najihisi raha mno. Nikajikuta nafumba macho, nikaruhusu kwamba Ray afanye kila kitu anachojisikia. Tulipeana pale mabusu kwa muda, hapo sielewi kinachoendelea kabisa kabisa kwenye dunia. Nilihama, nilikuwa nipo kwenye ulimwengu wa busu tu jamani. Nahisi na Ray naye pia alihama kihisia. Tukaja kushtuka baada ya kitu kuweza kuanguka. Na ndipo akaniachia kuangalia hivi, kumbe ilikuwa ni simu yangu. Nayotumiaga siku zote ilikuwa imeanguka chini na ilikuwa imepasuka, maana ilikuwa nimeshika mkononi. Ray unajua aliiokota. Akanitazama. Mimi kwa aibu ya kile kilichokuwa kimetokea, nilipokonya ile simu nikatoka mbio mbio. Ray aliniita lakini mimi sikugeuka. Nilitembea njia nzima nikiwa nimeshikilia mdomo. Nilihisi hamu sana ya kufanya lile tendo. Ray alijaa akilini mwangu jamani. Kama anabusu tamu vile, je kwenye 6 kwa 6 inakuwaje? Nilitembea nikiwa nawaza mno mpaka nilipokuja kushikwa bega na Idi, ndipo nilipoweza kushtuka. Nikamwambia nini na wewe? Kushtuana shtuana hivyo. Sasa Idi akaniuliza, wewe una shida gani? Tunakuita hujibu. Umeshika tu mdomo, mpatona nini? Mimi nilimtizama nikamwambia hamna kitu. Ni mawazo yangu tu. Mawazo gani? Mawazo gani ya barabarani? Kidingi kinakusumbua nini? Nikamwambia hebu kuna wewe bwana, wewe achana na mimi bwana. Hapo nikaondoka zangu nikamwacha Idi pale njiani, nikaingia dukani kwangu. Kucheki simu yangu ilikuwa imeweka alama kubwa ya mpasuko kwenye kioo. Hapa sina simu hapa. Unajua nilijiwazia huku nikiwa nakumbuka kile kilichokuwa kimetokea kati yangu mimi na Ray. Nilimtamani mno. Yaani nilitamani ile mikono yake ya kiume iendelee kunishika mwilini mwangu ili iweze kunipatia zile hisia kali za huba. Sikuwahi kuhisi hivi kwa Roman jamani. Lakini akili kanijia, nikaona okay, hata acha tu nimsimulie shoga yangu Mary. Kwa sasa hapo nikachukua simu yangu nyingine nikatoka hadi kwenye gari, nikampigia simu Mary. Mary alipokea, tukasalimiana, mimi nikaanza kumpa pale mchapo sasa. Nilimsimulia yote Mary. Mary alikuwa kimya mpaka nilipomaliza kuongea. Alikuwa kimya tu, hajibu kitu. Nikamwambia jamani Mary, mbona unakuwa kimya? Mary akaniambia nakushangaa sana wewe msichana kwa hayo unaoniambia. Hivyo si mke wa mtu wewe. Na sio tu mke wa mtu, una watoto kabisa. Mume wako amekukosea nini mpaka unapata hisia hizo na mtu tena ambaye ndo kwanza umemjua na akakuonyesha wazi kwamba yeye ni mshenzi? Nikasema Mary, jamani, kwani dhambi kuvutiwa na mtu? Kumbuka mimi sikuwahi kuvutiwa na Roman. Ni umaskini tu ndio ulinifanya niwe naye. Lakini huyu kaka Mary amenichanganya mno. Jamani, atoke akilini mwangu Mary. Nikikumbuka kila kitu alichonifanyia nihisi kusisimkwa na data. Sitaki uniseme Mary, kumbuka wewe ndo rafiki yangu Mary. Sasa nimwambie nani mwingine jamani? Sijaziita hizi hisia, zimekuja tu, hata sielewi mimi mwenzako. Sasa niliposema hivyo, Mary akasema, Neema, kweli mimi ni rafiki yako na ninapaswa kukuambia ukweli dia. Hisia huja, sikatai, lakini sio kila hisia basi tuzifanyie kazi. Kumbuka ulikotoka na Roman. Kakujali kwa mangapi? Hebu amka, achana na huo ujinga wa kupata hisia na mtu unayemuona tu ni muhuni. Hivyo umewaza mumeo akisikia hayo ya kupenda mabusu na mtu huko tu ambaye hata hamjuani? Kumbuka mmeo ana pesa. Usidhani ya kwamba hufuatiliwi. Hey. Na nikwambie tu kwamba ukija kumpoteza Roman utakuwa umeharibu kabisa maisha yako. Hebu naomba acha kumwaza huyo kijana. Tena kaa naye mbali dia. Utarudi kijijini usipoangalia. Maana mwanaume aliyekupenda kwa dhati akikuchukia huwa ni kipimo kile kile cha alivyokupenda. Kumbuka yote hayo. Na pia humjui huyo mkaka vizuri kabisa, humjui. Hebu kaa naye mbali asije akakuharibia ugali wako shoga yangu. Kiukweli shoga yangu Mary aliongea ukweli kabisa. Mary haya aliongea mimi alinikaa akilini kisawa sawa. Kweli kabisa. Nikija kufumaniwa nitafukuzwa mtupu kabisa na Roman jamani. Kweli acha, okay, acha nikae mbali na huyu kaka. Kwa hiyo niliongea mengi na Mary na kisha nikakata simu. Nilikaa nikatafakari, mara mlango wa duka langu ukafunguliwa. Aliingia muuzaji wa Ray na kimfuko akasema ameagizwa na bosi wake. Nikasema nini? Hapo nilikuwa nimeuliza maana nilitaka kukataa. Akasema ni simu ulionunua. Nikasema okay, asante. Akasema haya mimi naenda sister. Nikamwambia okay, asante.
Nikafungua kile kimfuko, kulikuwa kuna box mbili za simu. Moja nilikuwa nimenunua, nyingine ni kama ya kwangu nilikuwa nimeivunja. Nikatabasamu. Huyu mtu ndo kumkimbia kweli huyu jamani. Ona sasa kanipatia mpaka na simu mpya bure kabisa. Nifanyaje sasa hapo? Nilitoka nje mbio mbio. Nikamwita yule kijana. Bahati nzuri hakufika mbali. Akasikia na kisha karudi. Nikamwambia nadaiwa shilingi ngapi? Akasema udaiwi. Boss kasema nisikudai kitu. Nikamwambia mwambie asante sana. Akasema sawa. Nilihamishia vitu katika simu mpya, lakini cover nikaweka lile lile ili mume wangu asihoji. Mida ya saa 2 mimi niliweza kurudi nyumbani kama kawaida, kwa sababu mimi huwa nawaambiaga kina Manka wanaendelea kila kitu, ili mimi nikifika muda wa usiku kama vile jioni chakula nikipike mimi. Baby alirudi kwa kuchelewa kwa sababu alisema alikuwa na vikao. Basi baada ya mapishi pale tulikula na kisha tukaenda kuoga wote na kisha tukapanda kitandani. Baby alianza kunishikashika, nikajua tu huyu anataka penzi. Kiukweli sikupenda kumpa, maana hata nilikuwa sisisimki hivyo. Aligundua akaniambia, baby kuna nini? Mbona hauko sawa? Nikamwambia hapana baby, mbona nipo sawa tu. Mimi nina hamu na wewe mwenzako na natamani wote mimi na wewe tufurahie ile tendo. Nikamwambia sawa baby, niko sawa, labda tu uchovu. Okay sawa basi sifanye sana. Nikamwambia okay sawa. Kwa pale aliendelea pale kunishikashika. Mimi nikaanza kumwaza Ray. Niliona kama niko na Ray, basi na mimi ndo nikaonesha ushirikiano kwa baby. Siku hiyo nilimpa penzi tamu sana, nilijituma mno. Nilijituma mno kwa Roman. Roman alifurahia sana, sijui mimi mwenzie nilikuwa namwaza mtu mwingine. Tulimaliza pale sasa kufanya, baby akasema mke wangu unanijulia sana. Na leo hii umenipa penzi tamu sana wewe. Nikamwambia jamani usijali baby. Nakupenda sana, sijui nikijua unanisaliti nitakufanya nini baby. Naomba utulie mke wangu. Mimi nawatafutia maisha mazuri sana wewe pamoja na wanangu. Naomba usidanganyike na hao walamba lips. Usidanganyike na hao wakaka wa TikTok. Nyapo nilishtuka, kwa nini kasema haya maneno? Kajua kuhusu Ray nini? Baby akanambia, umenisikia mbona unijibu? Nikamwambia nimekusikia baby, siwezi kufanya hivyo. Kwa maisha yaliendelea, nilianza rasmi kumkwepa Ray. Mwezi ulipita sijamuona. Mimi niko busy na duka langu. Pale Kariakoo tulikuwa tuna utaratibu wa kuchangiana kwenye matatizo na sherehe kubwa. Hivyo kuna mkaka mmoja hivi ni mfanyabiashara mwenzetu alikuwa anaoa. Hivyo akatuomba tuwepo katika kamati ya maandalizi. Nikakubali na nilikuwa nahudhuria vikao, lakini kikao cha mwisho sikuhudhuria kwa sababu mwanangu wa kiume alitenguka mkono. Nilipigiwa simu na kina Manka, hivyo ilibidi nirudi nyumbani kwa ajili ya kumpeleka mtoto hospitalini. Wakati kikao cha mwisho ambacho ndio cha kugawana majukumu ya harusi kinaendelea, kilipoweza kuisha kikao, nilipigiwa simu ya kwamba niko kamati ya vinywaji na wakaka hao wawili. Nikasema sawa. Kwa siku ya harusi ilipowadia, mimi nikijua kabisa naenda na bebi wangu. Lakini bebi akasema ana safari ya kikazi, hivyo akasema niende na Manka. Nikasema sawa. Kwa nilimtafutia Manka kinguo na mimi nikatafuta gauni langu matata. Nilijua kuna watu wengi na mimi pia napenda sifa. Kwa nilivaa gauni nzuri mno. Huku Mary kichwani kwangu ameshafanya yake. Yes msusi. Nilinoga hatari. Kutokana na kwamba mimi nilikuwa nipo kwenye kamati, ilibidi tuwai. Hivyo mapema mimi na Manka tuliwahi ukumbini. Nilimkuta mkaka mmoja hivi ambaye naye yuko katika kamati ya vinywaji. Tukapanga pale vinywaji mpaka mida ambayo wanaingia ndugu jamaa na maharusi, tukawa tumeshamaliza. Nilimuuliza yule kijana kwamba niliambiwa tuko watatu kamati hii ya vinywaji, mbona mmoja mwingine simuoni? Akasema mwenzetu anafuatilia mambo ya usafiri, yalikuwa anasumbua sumbua. Nikasema okay sawa. Kwa tuligawa pale vinywaji kwa wote. Mkaka yule akasema sijui kama vinywaji vitatosha, maana kule walikotuuzia vipo vichache, labda ukaangalia na wewe ukathaminishe. Nikasema okay sawa. Kwa hiyo nilinyanyuka kwenda huko store. Nilifungua mlango mara nikavutwa. Kushtuka hivi nikataka kupiga kelele, lakini yule mtu aliyenivuta aliniwahi, akanipiga busu la mdomo kuniziba. Jamani, alikuwa ni Ray. Alafu imagine kwamba sikubisha kwa kile kitendo alichokuwa amenifanyia. Nilitulia kimya, nikapigwa lile busu matata mno. Alinipiga busu huku akiwa ananitembeza mpaka tukafika ukutani. Ray akasema nakutaka sana Nay. Nataka kushiriki tendo na wewe kama vile hakuna kesho. Mimi nilimtazama, nishalegea. Ray akanyanyua gauni na kisha akapeleka mkono wake kwenye epo langu, kwenye tunda langu. Akaanza huko kulichezea tunda langu. Nilifumba macho. Yeye alirudisha midomo yake kwangu. Nilihisi hamu ya kunizidi jamani. Nilimkumbatia nikamwambia Ray, tafadhali nifanye unavyotaka. Kwa Ray alifungua zipu ya suruali yake, akachomoa pale tango yake. Ui, Nililitamani, nikalishika lile tango nikaanza kulichezea. Ray alinigeuza pale, nikatazama ukuta, akasogeza nguo yangu ya ndani pembeni. Na mimi nikajiseti, lakini kabla hata hajaingiza lile tango lake kwenye tunda langu, mlango wa store ulifunguliwa. Tena ulifunguliwa ghafla. Na aliyefungua mlango alikuwa ni yule kaka yule ambaye tupo naye kwenye kamati moja. Unajua kwanza nilimsukuma Ray, nikashusha gauni huku nikiwa naona aibu. Ray akarudisha pale tango lake kwenye suruali yake. Yule kaka akafunga ule mlango huku naye akiwa anaingia ndani. Ray akasema, Sanga vipi mwanangu? Yule kaka alikuwa anaitwa Sanga kumbe. Akajibu, sorry mwanangu kwa kuwashtua. Yule dogo alokuja na Nei anamtafuta, anasema simu ya Nei sijui inaita sana na alimuona ita akija huku, kwa hiyo akataka kuja, ndo mimi nimemwahi, nimeona nije mimi. Uwe nye, nilishtuka kwa maelezo hayo ya Sanga. Nilianza kutoka nje. Roy akasema, hey, Nei. Nikamwambia bwana, mimi naomba uniache kaka. Usinizoe kabisa, mimi ni mke wa mtu. Yaani niliongea hivyo kisha nikatoka chap. Nye. Hivi angekuwa Manka ndo amefungua mlango ameingia, ningefanya nini mimi? Na yule ni ndugu wa mume wangu. Ila Ray jamani, mbona ananidatisha hivi na anaonekana ni mtundu na ni mtamu sana. Lile tango lake tu kwanza lilivyoshiba, limejikaza, limesimama kama mti wa chuma. Ui! Niliwaza ujinga mjue, lakini ilibidi sasa nimkimbie yule. Najua kabisa anataka kuniweka. Alafu basi ona sasa, Sanga naye wa Kariakoo kaona. Na lazima kajua kwamba kuna kitu. Najua tu atamsimulia tu mtu na mtu atamsimulia mtu mwingine, yatazagaa, itakuwaje mimi? Mungu we. Niliwaza sana huku nikiwa natembea. Nilimfikia Manka. Manka akasema kwamba anko amepiga sana simu. Nikabeba mimi nilikuwa nahesabu vinywaji. Akasema sawa, ungempigia basi. Nikasema sawa. Kiukweli sikutaka kuongea naye. Nikivyo nikamtumia message kwamba nagawa vinywaji, naye akajibu poa basi, nilitaka tu nikujulie tu hali. Mara message nyingine ikaingia kwa namba ngeni. Nikaifungua, ilikuwa imeandikwa na kutaka ile mbaya na hii. Najua unaona nitaka sana pia. Mimi na hisia kali sana na wewe, na nimejizuia lakini nimeshindwa na kupenda sana na hii. Najua una mume wako lakini naomba basi unipe nafasi nikuoneshe utamu wa mapenzi baby. Wewe ni sumu kali sana kwangu na tayari nimeshailamba, nataka nife nikiwa niko kifuani kwako. Huu kumbe una vyumba vya kulala, naomba basi uje chumba namba 16 tuongee, nitakusubiri, naomba uje. Niko tayari kwa lolote juu yako, siwezi kukimbiza hisia zangu tena. Mirei. Jamani, hapo sasa nikawa najiuliza nafanyaje sasa? Unajua nilitamani kwenda lakini vipi akinifanya na kuniacha? Nikaona okay, acha nimjibu. Nikamwambia hivyo wewe unanichukuliaje wewe? Unaona mimi ni mrahisi sana kiasi kwamba naweza kufanya tu mapenzi nawe vile ambavyo unataka. Nimeolewa mimi, niko na mume wangu na namheshimu, hivyo siji. Nilipotuma hiyo message akasema, Nei, uko na mume wako lakini najua umpende. Na Nei baby, hakuna kitu ambacho mimi nimefanya utaki Nei. Sijakulazimisha kitu na ukumbuke nilivyokuwa nimeshika tunda lako lilikuwa liko tayari kwa mchezo. Na mimi na wewe tunahitajiana. Njoo bwana tafadhali, sio lazima kufanya hilo tendo. Jua tu kwamba mimi nataka kuongea na wewe. Kama huji basi nitakuja na kukufuata hapo ulipo ili kila mtu ajue kwamba nina hisia kali mno juu yako. Unajua nilipomaliza kusoma message mpaka nikasema, hey, huyu kaka nyie, mbona yuko hivi? Baada ya muda mfupi message iliingia WhatsApp, nikafungua, ilikuwa ni video kutoka kwake. Nilivaa earphone masikioni haraka nikaitazama. Nilikutana na tango la Ray limesimama balaa. Ray kalala kitandani, alikuwa anauchezea huo mpini wake mwenyewe. Nilihisi hamu ya ajabu, nilitamani ile mashine, nilisisimka na video ilikuwa ni ya sauti. Ray anasema, Nei, nakutaka sana. Njoo basi, njoo tu ufanye huu mchezo, ufurahie penzi. Najua hujawahi kufurahia kama vile ambavyo mimi nitakufurahisha. Si unaona hili tango jinsi ambavyo linakutaka na njoo bwana bebe. Hapo alikuwa anaongea huku analichezea chezea nye nye nye. Upwiru ulinikaba mpaka nikasema sasa liwalo na liwe. Nilimwambia Manka nimetumiwa message kwamba vinywaji hakuna stock, naenda kuvifuata mjini. Manka akasema sawa. Kwa hiyo nilitoka pale nikamkuta sasa yuko kwa nje. Nikamfuata nikamwambia Sanga, hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na Ray. Mimi najiheshimu ila Ray alishindwa kuweza kuniheshimu. Sanga akasema usijali, kuwa na amani. Nikamwambia naomba usije kumwambia mtu tafadhali. Si unajua mimi ni mke wa mtu.
Sanga akasema, Nei, mimi ni mwanaume bwana, nakaba, wewe kuwa na amani tu. Kuwa na amani na Ray. Ray sio mtu mbaya ujue. Mtu ukipenda unaweza ukajikuta umefanya kitu ambacho hujakitegemea. Nei, sikiliza, Ray yule anakupenda sana. Mimi aliniambia kitambo tu na nikamshauri asifanyie kazi hisia zake, lakini sasa hivi kasema kwamba ameshindwa, maana amekuwa na wadada mbalimbali ili akusahau wewe, lakini ameshindwa. Mimi nakuomba hebu umsikilize mshikaji, mjue tu mnaishije, ujue maisha haya mafupi sana. Nyie kweni tu wapenzi wa siri siri, basi mtajenga tu mbele ya safari. Nikasema Sanga, Ray hawezi siri. Ona sasa anataka mapenzi sehemu ambazo ni hatari. Jamani store. Sikiliza Nei, unajua ukipenda huoni yote hayo. Mapenzi upofu. Hebu muone huruma mtoto wa mwanamke mwenzio bwana. Yuko wapi kwani? Asijajua, maana muda ule ule aliondoka akasema kwamba hayuko poa. Okay poa, ngoja basi nikaongee na simu. Naomba yule dogo nilikuwa nimekuja naye, mpe company, narudi sasa hivi. Poa, usijali basi. Mimi hapo nilitoka nikazunguka moja kwa moja mpaka sehemu ya vyumba. Nikaulizia chumba alichokuwa ameniambia, nikaoneshwa, nikaenda. Nilifika pale nikagonga mlango, Ray akasema ingia. Niliingia, nilimkuta yuko utupu kabisa kitandani. Nikamwambia nimekuja kuongea tu, vaa nguo zako bana. Ray alikuwa amejifunika tu na shuka. Akakaa akasema okay sawa mamtu. Mimi nilisimama ukutani karibu na mlango kabisa, nikamwambia shida yako nini sana? Yaani naomba niambie shida yako nini kwangu? Nakupenda Nei. Nakutaka sana. Naomba basi unipe nafasi niwe katika maisha yako, nikupende tafadhali. Wewe si unajua mimi nimeolewa jamani. Kwani hujui kama mke wa mtu ni sumu? Naomba basi uje ukae hapa tuongee vizuri. Sky mimi hapa pananitosha kwa sababu nakusikia. Sasa mtu utasimama hapo kama mlinzi mpaka saa ngapi? Si utaumwa na miguu mamangu. Hapo Ray aliongea huku akiwa anasimama kwa ajili ya kunifuata. Muda wote tango lake lilikuwa limesimama. Nikamwambia naomba usinisogelee. Nitaondoka ukinisogelea. Mimi nafunga mlango na funguo tu jamani. Kwani kuna shida? Alisogea akafunga mlango na kisha akanikumbatia. Jamani, nilijikuta tena nakuwa mpole. Huyu kijana alijua kuuchezea mwili wangu. Alinitoa gauni akanibeba mpaka kwenye 6x6. Nilipakatwa hapo kwenye 6x6. Nilinyongwa mi mara shingo, mara hiki, mara hiki, mara hiki. Yani alinikamata vizuri na alinipatia mechi tamu mno. Na alijua kuicheza hiyo mechi. Mimi mpaka nilifika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, lakini yeye hakuniacha. Inaonekana alinipania na mimi nikaona okay, nisiwe mnyonge. Nikajitutumua maonofeni mtoto wa kike huku nikiwa nalia kweli kweli kwa sauti za kimahaba. Ray naye alianza kuweweseka, akawa anasema wewe mwanamke ni mtamu sana wewe. Na nakupenda mimi, nipe hiyo baby. Yaani alikuwa ananisifia. Tulipelekeana moto jamani, kama raha tu tulipeana. Yaani tulijikuta tunachoka hoi, tukapitwa na usingizi. Tulikuja kushtuliwa baada ya mlango kugongwa kwa nguvu. Ray akauliza nani? Tukasikia mimi mhudumu. Harusi imeisha, wameanza kutoka. Ulisema nikushtue kaka. Mimi kusikia nikakurupuka. Hata kuoga sikutaka ise. Ray akasema asante dada. Mimi nilikota pale nguo zangu maana zilikuwa ziko chini, nikaanza kuvaa. Ray akasema taratibu baby. Una haraka ya wapi? Nikamwambia Ray, naomba uniache. Kumbuka nimekuja na ndugu wa mume wangu harusini na nimekosa harusi nzima kwa sababu yako. Naomba usongee, naomba uniache. Yuko na Sanga, kwani shida yako ni nini? Eh? Utaumia baby jamani, vaa taratibu. Nikamwambia kumbe mlipanga na Sanga iwe hivyo eh? Hivi unajua nini tumefanya lakini wewe? Mimi nimemsaliti mume wangu mbele ya ndugu yake. Unafikiri akiulizwa atasema nini? Ray we jamani, we Ray wewe. Hapo Ray akasimama akanisogelea akasema, Nei my love. Hebu punguza wenge bana. Punguza wenge basi hata tuongee basi. Harusi ilijaa watu. Utamwambia ulikuwa upande wa store kusimamia vinywaji, kwani shida ni nini? Hayo mawenge ndio utaharibu na ndio kwanza tumeanza mapenzi yetu Nei. Mimi mwenzako nimefika na nakutaka uwe kwangu. Hebu tulia tu bana. Hebu uko wewe, huna cha kupoteza, naomba uniache. Hii ni bahati mbaya tu, haitaweza kujirudia tena. Naomba uniache mimi niende. Kaa mbali na mimi, sikupendi Ray. Unajidanganya baby. Ili penzi haliwezi kufa utake usitake. Nyepo nikamsonya nikatoka mbio mbio. Hata viatu vyangu pia nilivivalia nje ya room. Imagine. Nilifika ukumbini watu wote walikuwa wametoka.
Alibaki Sanga na Manka tu walikuwa wanakula. Nilipoona nikasema, nimechoka Sanga. Nimesimama store kama mlinzi, kumbe upo huku. Sanga akasema ndio, nilikuwa nimekutegea kidogo, si nilikwambia sijisikii poa. Kwani yule dada ulikuwa naye yuko wapi? Nikasema sitaki hata kumsikia. Manka twende. Sanga tutaonana kesho. Sanga akasema poa poa. Kwa tuliondoka pale na Manka hadi parking kwenye gari. Kabla sijaingia niliangaza huku na huku, lakini sikumuona Ray. Huyu Ray ina maana kwamba kabaki chumbani ili aje? No, subiri. Nikachukua pale simu nikaandika ujumbe. Ulivyokuwa malaya umebaki hapo ili uite malaya zako wengine uje uwafanye, si ndio manake? Na kuchukia sana we mtu. Nikatuma hiyo message. Alafu kisha nikaingia kwenye gari. Hapo nilikuwa nimefura kwa hasira. Kwani kabaki kule? Niliwasha gari mara nikasikia honi. Nikafungua kioo, alikuwa ni Ray, alikuwa yupo kwenye gari. Akasema mambo dada. Nikamwambia poa. Tangulia basi, tunakuja nyuma yenu. Tuhakikishe mmefika salama kwa sababu usiku ni mwingi huu. Nyie kiukweli nilijisikia raha sana eti kumuona Ray. Kumbe hakubaki. Nikasema usijali kaka, tutafika. Akashusha kioo zaidi. Sanga akachungulia akasema, "Hey, naomba usikatae bwana, mwenyekiti wa kamati kasema tukufikishe uwe ufike salama." Nikasema okay sawa. Kwa pale niliondoa gari, kweli walikuwa wanatufuata kwa nyuma nyuma mpaka tunaingia getini kwangu. Moyo wangu ulifurahi kwa sababu Ray alinijali, maana nilikuwa nina wasiwasi kwamba ameshanikula ataniacha, lakini kumbe anaendelea kujali. Manka alishuka, mimi nikajifanya kama vile napaki gari vizuri, nikashika simu nikaona ujumbe, nikafungua, ulikuwa umetoka kwa Ray, alikuwa ameandika, sijabaki baby. Nimetoka muda ule ule. Naomba nikuombe kitu Nei. Mimi nakupenda. Nipe misingi na masharti unataka niwaje. Nitakuwa vile utakavyo. Na kuahidi upendo na mapenzi mazito na kupenda wewe mzuri ndani na nje, alafu ni mtamu sana, kukuacha siwezi. Naomba kesho tuonane. Uje uone kwangu mpenzi. Uwe na usiku mwema, lala ukijua kabisa kwamba Ray anakupenda sana na Ray amedata na penzi lako, mtoto mtamu. Jamani, hamwezi amini huo ujumbe ulinikosha, yaani nilijisikia raha mno moyoni. Niliumia baada ya kuona kwamba natakiwa huu ujumbe ni ufute, afu ni ujumbe mzuri kwa sababu mume wangu anaweza kauona. Niliufuta na kisha nikashuka na kuingia ndani. Sababu sikula harusini, niliingia jikoni nikapasha vya kupasha huku nikiwa na chat na Ray. Ray alikuwa ananisifia na kuniambia kwamba mimi ni mtamu, basi najisikia raha mno na mimi namsifia kwamba ana tango tamu. Nikala pale nikamwaga Ray, ndo nikaenda sasa chumbani kwangu. Sasa hapo nimefuta message zote za Ray. Nimemsave RY. Basi niliingia chumbani nikakuta pale mme amekaa kitandani. Nilishtuka. Roman alinitazama akasema, vipi mbona umeshtuka? Nikamwambia nilijua umelala. Nawezaje kulala wakati mke wangu hajarudi nyumbani? Njoo basi unikumbatie unipatie kimoja, nimekumisi mke wangu. Ui, nyie sikuoga kule nilikotoka na sikutumia kinga. Nikamwambia ngoja basi nijimwagie maji baby. Nimecheza sana leo, jasho. Baby, jasho lako ndo naliogopa hivyo mpaka unatetemeka. Alafu mbona umesimama mlangoni mke wangu? Hapo Roman alikuwa anaongea huku anashuka kitandani ananisogelea. Ui, nyie sikuona kama yaani mimi sikujiona kama natetemeka, kumbe nilikuwa natetemeka. Nikamwambia mume wangu nimecheza sana na sitetemeki mbona? Hapo yeye alinisogelea ghafla akakunja sura akasema, Neema nini hiki? Hapo alikuwa ameshika nguo yangu akawa anaivuta. Anasema nini maana hii nakuuliza? Umeanza eh? Umeanza nauliza, sio manake? Sasa hapo mimi sikumuelewa, nikamwambia nini mume wangu? Wewe mwanamke unaweza kunieleza kwamba imekuwaje umetoka harusini na unageuza nguo yako umevaa ndani nje ndani? Niliona umepost status, nguo yako inang'aa vizuri tu. Nataka kujua sasa hivi uliivulia wapi nguo mpaka uigeuze? Na wakati unatafakari majibu, toa nguo zako haraka iwezekanavyo. Huyu sio jini, huyu ni Neema. Toa nguo. Hapo Roman aliongea kwa jazba mpaka mate anamrukaruka, macho yamemtoka huyu vibaya mno. Kujicheki ni kweli gauni langu la mng'ao nilikuwa nimelivaa, yani gauni yani shoti nilikuwa nimeligeuza ndani nje nje ndani. Mama we, nimekwisha. Mimi nimekwisha. Nilichanganyikiwa. Unajua nikakumbuka maneno ya Ray aliyesema kwamba nisiwe na mawenge, maana mawenge ndio ataweza kuniharibia. Nilijikaza afu nikasema mume wangu, Unanikunja, unaniumiza. Mimi nilitaka kuoga chumba cha watoto, nikakuta maji ya moto hayatoki. Kwa hiyo sikutaka kuja kuoga humu. Kwa hiyo nilijua umelala nitakusumbua jamani. Ndio nikavaa hivi. Sasa unanifikiria nini mimi? Na nilikuwa niko harusini. Unasema nimeanza na mimi kwa sababu gani sasa? Au bado unamwaza mke wako Asma eh? Unanifananisha naye? Unanikaba kwa nini na nilikuwa harusini na ndugu yako? Kwa unafikiri kwamba mimi nilikuwa navua nguo harusini ama? Niache bwana. Asante kwa yote. Tuseme okay, nimeanza basi na mimi. Hapo maneno alinitoka, mume wangu akaniachia huku akiwa anashusha pumzi. Mimi nikafungua mlango nikatoka. Unaenda wapi sasa mke wangu? Nikamwambia kwa watoto. Hapo nilinyosha chumba cha watoto huku akiwa ananifuata. Nikaingia naye akaingia, akasema mke wangu, mimi nakupenda. Hata ungekuwa wewe ungeweza kushtuka baby. Nguo yako imegeuzwa baby. Kwa nini hujashangaa mimi nimepaki gari sijaingia chumbani, unafikiri kwamba nilikuwa wapi? Na wasiwasi ndo unikabe na uniwazee mimi mabaya. Unifananishe mimi na mke wako ile malaya, si ndio? Kwa hiyo na hawa watoto sio wa kwako, si maana yake ndicho ambacho nakifikiria. Naomba uniache. Baby, naomba usiwape watu faida basi, nisamee, ni wivu tu mke wangu. Jua tu kwamba nakupenda sana. Hapo aliongea kwa huruma baba wa watu maskini ya Mungu. Mimi huku nikijua kabisa nilichokifanya. Nikakaza mno. Nikaingia bafuni nikajifungia. Nilitoa nguo nikaoga na sabuni za watoto. Lakini hali ya kitumbua changu sio shwari. Mme akitaka nikimpa anaweza akajua. Maana yule kijana kaharibu mazingira kabisa. Nikasema hapa mimi nikukaza tu. Nilioga nikatoka nikakuta bado yuko chumba cha watoto, alikuwa amekaa kitandani. Nikamwambia naomba uende mimi nilale. Mke wangu tafadhali, nakuomba unisamehe, twende chumbani kwetu, nakuomba. Sitaki marumbano na wewe. Huniamini, unaona mimi ni malaya. Sasa nalalaje na wewe? Nakuomba mke wangu nisamehe mwenzako. Haitoweza kujirudia. Nilipata wivu mwenzako, nakuomba sana nisamehe. Ona tutamsha watoto sio vizuri, watuone kwamba hivi tunagombana. Sio mfano bora wa familia inayotakiwa iwe kwa watoto hawa. Hivyo wakiwa wanaona wazazi tunagombana, tutawafundisha ukatili. Naomba tuende chumbani kwetu, nitakuacha ulale, sitaongea mke wangu. Hapo aliposema hivyo, maana ndo nilipokuwa napataka. Kwa sababu mimi nilikuwa nimekimbia chumba kwa sababu sitaki kufanya naye hilo tendo. Lakini kajiongeza poa sana. Na alikuwa ameongea kwa huruma sana. Nikamtizama nikamwambia haya twende. Kwa tulitoka hadi chumbani. Mimi nikapanda kitandani, sikuchukua muda nikalala zangu. Tena nilala usingizi unono na vile nilikuwa na uchovu wa mechi. Nilikuja kushtuka usiku mwingi mno, lakini mme alikuwa amekaa. Nilishtuka nikajikaza, nikamwambia sasa, mbona ulali, kuna nini? Nawaza tu nimekukwaza mke wangu. Ujue mambo ya yule mwanamke wa mwanzo yalinijeruhi, nikaogopa na kwako. Lakini sikuwa na haki ya kuweza kukufananisha mke wangu. Umekuwa na tabia njema kitambo sana. Naomba usiliweke hili moyoni. Hapo mimi nilimtizama. Alitilia sana huruma mpaka nikajisikia vibaya. Akasema nakuamini sana mke wangu. Nakujua na najua huwezi fanya usaliti. Naomba unisamehe. Mimi hapo nikajikaza nikamkumbatia nikamwambia una haki zote za kunionea wivu baby. Sababu mimi ni mke wako. Na hata kama ingekuwa ni mimi nimeona hivyo na nilivyo na wivu pangechimbika. Nimekusamehe mume wangu, nakupenda sana. Siwezi kukusaliti. Naomba basi tulale. Asante baby. Nakupenda sana. Kesho tukafanye shopping yako binafsi my love. Nikamwambia asante baby. Hapo nilimkumbatia huku moyo ukiniuma sana. Hastahili usaliti huyu baba jamani. Nyie ananipenda mno. Hapa itabidi sasa nimwache tu Ray. Jamani, maana huyu akijua ataniua kwa hasira zake alizoonyesha leo. Acha tu niache ujinga ise. Nikalala fofofo, nilikuja kuamshwa na mme akiwa na kisinia cha kifungua kinywa. Akaniambia baby, nimeingia jikoni mimi mwenyewe kwa ajili ya kuandalia kifungua kinywa na nimepika vyakula vipendavyo baby. Chips kidogo, sausage baby, vipande vya kuku na tambi baby wangu. Naomba amka unawe ule mke wangu. Jamani, unajua nilimtizama huyu baba.
Huruma mpaka iliniingia. Unajua nilijisikia vibaya, kwa nini nimemsaliti na nimeenjoy huko? Jamani mimi nisamehewe tu aisee. Nilijikuta na sali, mume wangu alikuwa na sura ya tabasamu. Nikapokea kile kisinia, nikamkumbatia, nikambusu, nikamwambia asante bebe. Nisamehe kwa jana bebe. Ah, jana hukufanya kitu kibaya mbona bebe? Wewe sema tu umenisamehe mume wangu. Najua nilikosa adabu mbele yako, nikaongea maneno makali. Usijali bebe, yale yameshapita. Kweli tulikula pamoja na kisha tukaoga. Nyie hakunigusa wala nini. Nikavaa zangu, akanipa pesa ya shopping, nikaona okay nimchukue Manka tena ili niende naye sasa shopping. Nilikuwa na wasiwasi vipi akisema kwamba nilipotea harusini. Hakuniona kwa muda mrefu. Mume wangu atanielewa kweli? Na je, Manka ina maana kwamba hakuona mimi nimegeuza gauni ama ni vipi? Sasa huyu ni mchotaje? Ile wewe upande wangu. Unajua nilijiwazia sana. Kwa nikawa nimezunguka naye madukani kutafuta nguo na viatu. Na Manka naye nikamdanganya danganya pale kwa tunguo tu viwili vitatu, na kisha nikaona okay nikakae naye sasa mahali. Nilienda naye kwenye hoteli fulani hivi, tukakaa. Nikamwambia agiza unachotaka Manka. Manka alichekelea, mhudumu alivyokuja akaagiza pale chips zake na kuku na juice. Mimi nikaagiza zangu nyama choma na wine tu. Vilikuja nikaona okay acha nimchokoze. Nikamwambia hivi wewe Sanga jana alikwambia nini? Hapo Manka alishtuka akasema hamna, alikuwa tu ananipigisha story tu, so unajua anaongea sana yule. Nikasema Manka ujue mimi ni anti yako eh? Lakini nakuchukulia kama mdogo wangu. Sijua nilishakwambiaga hilo. Ah, ndio naelewa. Nikamwambia nanukisa cha kutaka wewe uniite mimi dada na sio anti. Manka kacheka tu akasema ndio naelewa. Nikamwambia nakupenda sana Manka. Na najua unakuwa sasa hivi. Hivyo natamani uwe unaniambia kila kitu ili niwe na kushauri. Na unajua anko wako siwezi kumwambia kuhusu sisi, yani siri yako siri yangu, sawa? Akasema sawa dada. Nikamwambia haya niambiwe. Unajua jana Sanga alinikwaza sana. Aliniachia kazi kule nilinde vinywaji niangalie vinavyotoka na kurudishwa chupa. Yeye bana kaja huku kwako, kumbe anapiga tu story na wewe. Hapo ndo nikagundua kumbe alikuwa anakutafuta kwa sababu kanitoroka mimi ili aje kwako. Nilimwona anakutizama kwa macho ya tamaa tamaa sana. Hebu Manka niambie ukweli. Sanga jana amekwambia nini? Hapo Manka kacheka kwa aibu. Nikamwambia ujue kasababisha Sanga nimekosa kuenjoy harusi. Nimechezea mziki store mimi. Alafu nimegombana na walevi mpaka wakanimwagia na vinywaji. Ikabidi sasa nivae gauni nje ndani ndani nje. Wewe hukuniona Manka? Sikuona mbona. Kwani uligeuza? Nikasema ndio. Yaani nilipata doa kubwa. Mimi kamati ya vinywaji sitaki tena kusikia. He dada pole, nikamwambia asante. He niambie kuhusu Sanga sasa. Sanga jana alikuwa ananisimulia tu mambo ya Kariakoo, lakini aliomba namba yangu ya simu, akasema atanitafuta ila hajanitafuta hata. Yule atakuwa anakutaka yule. Kwani Manka wewe umewahi kuwa na mwanaume? Maana umekuwa siku hizi ujue. Dada, kusema ule kweli mimi ninaye ila hana pesa, mimi simpendi. Alinidanganya kwamba atanipa pesa kumbe hana. Sasa hivi sipokea hata simu yake. Hapo kiukweli nikajikuta nacheka, nikamwambia lakini Manka, kwani lazima mtu awe na pesa jamani? Dada ndio. Mimi mama aliniambia nipate mwenye pesa, kwani Sanga ana pesa? Nikasema simjui vizuri, nitafuatilia kisha nitakwambia. Sawa dada, ila usimwambie anko. Nikasema Manka, siri yako ni siri yangu. Siwezi kumwambia. Wewe niambie chochote, hata kama ukitaka kwenda kulala kwa mpenzi wako niambie tu. Mimi nitamaliza kila kitu. Basi sawa dada. Kwa hapo tukaendelea story mimi na Manka. Mara message ikaingia katika simu yangu. Alikuwa ni Ray. Yaani moyo wangu fulani pa. Nikafungua ile message, alikuwa ameandika hivi: na maana umeamka salama asali wa moyo wangu. Nimekumisi sana, nashindwa kuvumilia. Natamani hata nikufuate kwako nikuone. Kumbuka ahadi yako leo. Tutaonana ili ukapajue kwako my love. Acha gari yako nyumbani. Chukua usafiri mwingine uje sala sala bebe. Na kutumia location. Na kusubiri, na kupenda sana. Hata Ray mdogo amekumisi sana. Unajua nilisoma ile message, moyo wangu ulitaka kabisa kwenda. Lakini mume wangu je? Hapana. Nikamjibu nikamwambia Ray, naomba tuachane, mimi siko tayari kuendelea kumsaliti mume wangu. Ile message ilienda, lakini ilikaa kama dakika 10 hivi haijajibiwa. Niliwaza kwa nini hajanijibu. Lakini vipi kama akikubali? Au ndo ameshakubali jamani?
Ray, hivi huyu amenipa nini? Mbona mimi napagawa hivi? Yaani macho na akili yangu vyote vilikuwa katika simu. Manga akasema vipi Danei kwema? Nikasema subiri. Mara message ikaja kutoka kwa Ray, alikuwa ameandika nimekutumia location ya home kwenye WhatsApp. Neema, njoo niambie. Njoo niambie hayo maneno usoni tukubaliane ndo tufanye unachokitaka sawa. Usicheze na hisia zangu, ukiwa uko mbali huko mimi ni chizi, nikipenda Neema usinijaribu kabisa. Sitojibu message tena nyingine na kusubiri nyumbani. Huyu mtu jamani, jamani, mbona uko hivi? Lakini nilipata uheni ya kwamba bado anataka kuniona. Manka akauliza tena akasema Danei kwema? Nikamwambia hapana mdogo wangu, nimepata message mbaya, kuna rafiki yangu amelazwa anaumwa sana, kadondoka ghafla, hivyo natakiwa kwenda kumuona. Mimi ni mtu wake wa karibu sana. Sasa ngoja nikupeleke nyumbani kwanza. Manga akasema mimi naweza kuchukua hata nani usafiri wa kurequest Danei, wewe mkimbilie mgonjwa. Nikasema kweli? Akasema hey, wewe usiwe na shaka dia. Basi nikampa pesa nauli, mimi nikatoka pale na gari yangu mpaka Kariakoo. Nikaipaki dukani kwangu, nikachukua dela jipya nikavaa na kisha nikajitanda mtandio kama mswali ya hina hivi. Nikatoka kwa mguu mpaka Faya. Nikachukua pale bodaboda, nikashuka mbele huko nikachukua bodaboda nyingine huyo mpaka nilikokuwa nimeelekezwa kwenye ramani alikuwa amenitumia. Nikafunguliwa pale geti na mlinzi nikaingia. Nyumba ni nzuri kubwa, nikapelekwa na mlinzi mpaka sebleni. Nilikaa kwenye kochi, mara Ray alikuja sasa, kavaa bukta tu, kifua yuko wazi. Basi mimi kumuona vile kifua kiko wazi, mapigo yangu ya moyo yakaanza kwenda mbio. Ray alinisogelea, akakaa naye pembeni yangu, akanivutia kwake, akanipa bonge moja la busu moto moto. Jamani, nililegea, nilisahau shida zote zilizonileta. Akanitoa nguo, nikaishia kupewa pale penzi moja tamu mno kwenye sofa. Tulipofikishana tu tukapumzika. Ray akaniambia, ulisemaje katika message yetu unataka nikuache, si ndio? Nikamwambia mimi ni mke wa mtu. Mimi najua kupenda tu, kuacha siwezi. Nitakachoweza kukusaidia ni kufanya siri tu watu wasijue, kwa sababu wewe kwa sasa ni mke wa mtu, lakini kuna muda utafika nitaijuza dunia yote ya kwamba wewe ni wangu. Hivyo na wazo la kuachana na mimi futa akilini mwako, na kupenda sana. Aliongea huku ananibeba mpaka chumbani kwake, huko nilipewa penzi tena mpaka jioni kabisa. Nikaoga na kumwaga, hapo nishamsimulia kuhusu gauni na kuhusu Manka. Akasema pole bebe, ila hakikisha Manka hawi na uhusiano na Sanga. Mimi pia nitahakikisha hilo, maana wakiwa wapenzi tu ipo siku Sanga ataropoka kuhusu sisi, hivyo kuwa makini mno. Nikamwambia okay sawa. Basi kweli alinipeleka mpaka sehemu akaniacha, mimi nikachukua pale usafiri wa request bodaboda mpaka Kariakoo, nikachukua gari mpaka nyumbani. Nilikuta mume wangu hayupo, nikampigia kujua alipo, akasema yuko na rafiki zake wanaangalia mpira. Nikasema okay sawa. Kwa hiyo niliendelea kuchati na Ray, ananichekesha na cheka, basi raha kweli kweli. Nikaona nimdanganye Manka, nikasema Sanga hana pesa, anauza duka la watu na ameoa. Manka saa mjinga sana yule, sasa mtu kama yule mimi wa nini? Ngoja nifute na namba yake. Kweli alifanya hivyo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja msikilizaji. Mapenzi yangu mimi na Ray yalianza kwa staili hiyo na yaliendelea kwa staili hiyo na yaliendelea kuwa mazuri sana. Na Ray alionyesha upendo wa hali ya juu. Unajua alikuwa ananijali mno. Niseme nini sipewe, huku napewa penzi moto moto popote tunapokutana, yani hata toilet, kwenye gari, wote tulikuwa tunapendana sana. Hapo kipindi hicho bado naendelea na mume wangu Roman, lakini huku niko na mchepuko wangu Ray. Vile tukuweza kuwa tunaishi mbalimbali, tuliamua kuanza kuitana ma best friend. Hivyo kila mtu akawa anajua kwamba sisi ni marafiki sana mimi na Ray. Muda wote huo nilikuwa niko huru sana kwenda kwake kulala, huku akiwa ananifundisha mambo mengi sana ya kibiashara. Siku moja Ray alinipigia simu akasema anataka kunipa mchongo niende kwake. Nikasema sawa. Kwa kweli nilienda kwake kufanya mapenzi. Muda wa mapumziko ndo akaniambia, baby, kakaangu anaenda Marekani sasa na huko kuna vitu vyenye ubora sana. Unaonaje ukimwagiza nguo za dukani na vitu vinginevyo baby? Nikasema si ni wa uhakika? Akasema ndio. Kwani nishawahi kukuletea mtu fake? Nikasema hapana. Sasa je, una mzigo? Agiza uone bidhaa zitapokimbia. Ni original. Alafu sasa atarudi tena Marekani safari ijayo. Hapo ndo andaa sasa mtaji mkubwa ili uagize kitu kikubwa. Sasa napata wapi pesa zote hizo? Yeah. Wewe umeona biashara ni nzuri na haitoshi. Kwani huwezi kumwomba mume wako? Ah, hapana, mume wangu kafanya mengi. Kwani huna kiwanja? Ninacho kijijini. Una mpango wa kukaa kijijini na kujenga? Hapana. Sasa kiwanja cha nini kijijini? Cha bibi alinipa. Wewe uza iko kiwanja, alafu agiza mzigo wa maana. Utakuwa tajiri wewe. Utanunua viwanja vingi mno. Utakuja kunishukuru. Kweli?
Ndio. Kwani mangapi mimi nimekushauri katika kipindi chote tuko pamoja na yamekupandisha juu baby mpaka hapo ulipo? Ni mengi baby umenishauri. Na biashara yangu imekuwa kubwa, nafanya kisasa na nguo za mataifa makubwa pia. Mitandaoni ulinifundisha, faida napata na kuamini sana baby. Basi itabidi nimfikishie mume wangu juu ya hili. Hivyo Nei, hivyo elini utakuwa na akili wewe? Ujui kwamba unatakiwa kuona vitu vyako binafsi bila huyo mume wako kuweza kujua? Ujue kuna leo na kesho, nyie hamjafunga ndoa, akikuacha je? Hivi una kiwanja hapa mjini mbali na hiko cha huko kwenu kijijini? Sina. Nei, kumbuka huyo mmeo alioa mwanzo. Si ndio uniambie alioa huyo? Ndio. Huyo mke wake wa kwanza alipewa nini baada ya kuachana? Alipewa vitu vichache tu. Sikiliza. Yule alikuwa ni mke wake wa ndoa enzi za ujana wake, lakini hajaondoka na kitu. Wewe ujiongeze. Sasa nifanyaje baby? Maana nikiongeza mtaji atajua na kuuliza pesa nimetolea wapi. Okay. Sikiliza. Basi kama ni hivyo biashara acha iendelee hivyo hivyo. Ila basi tafuta pesa ununue kiwanja na kisha tuanze kujenga. Mimi nataka ujitoe. Nione uko serious kiasi gani. Ukinunua kiwanja kwa pesa yako, mimi nakujengea nyumba nzuri baby, sawa? Ray, kweli? Wewe una mashaka gani? Si unajua mimi nakupenda. Eh? Yeah baby, najua unanipenda. Haya, niambie sasa wewe unapenda kuishi wapi? Mi hapa nataka kuishi sehemu nzuri. Ndio napenda baby, ambapo nitapata kiwanja my love. Sawa, hilo wewe niachie mimi. Wewe nenda kauze kiwanja kimya kimya kule kijijini, sawa? Wakati huo pesa dukani usiitumie. Uza leo mzigo, tuagize Marekani mzigo mkubwa sana, sawa? Sawa. Mimi nina malengo na wewe. Mimi nataka ujitambue, usimame wewe mwenyewe, sijui unanielewa, ili uachane na huyo dingi, uwe wangu moja kwa moja. Najua mimi sina pesa nyingi sana kama za huyo dingi wako, lakini mimi nitapambana baby, na ndio maana nakukuza uwe mkubwa, sawa? Sawa baby. Asante. Huyu Maimuna huyu. Maimuna sijui Neema sijui Nei. Asije akawa anaingizwa mjini na watoto wa mjini. Sijui kwa nini anamwamini sana huyu kijana Ray. Wewe unaonaje mtu wangu? Anaingizwa mjini au ni kweli huyu jamaa kweli anataka kumchukua Neema apange naye maisha? Hebu niambie hapo. Tukutane kwenye sehemu ya 4. Mimi naitwa Ankojay, mzigo mtamu ulioandaliwa na mwandishi Lisa Mwala. Asante na kwa heri. Tukutane katika sehemu inayofuata tujue kama huyu mshikaji ana nia kweli au ni mizinguo tu. Je, Neema atapigwa au kweli atafanikiwa kama mchizi anavyosema?